Asante sana mtazamaji, na tukuombe radhi kwa kutoanza mapema ile sehemu yetu ya kwanza ya kipindi cha TUONGEEASUBUHI yaliyojiri ndani ya habari, lakini sasa kila kitu kipo tayari na tutakuwa nawe kuanzia sasa mpaka hapo tutakapokuambia kwa heri. Sasa jana ilikuwa ni siku ya kimataifa ya mtoto wa kike, wasichana kwenye masomo ya sayansi na teknolojia, na lengo ni kuhakikisha watoto wengi wa kike wanaingia kwenye masomo ya sayansi na teknolojia.
Mm. Ndio. Ya sayansi na teknolojia.
Mwepo wengi kule.
Tuwe wabunifu katika nyanja za sayansi, kuongeza uwiano uwe sawa, unajua, kati ya wanawake na wanaume.
Okay.
Jana hapa tulikuwa tunazungumza kwamba kuna wanaume wengi ambao wameingia kwenye kuliko wana watoto wa kike, lakini pia kwenye kuchangamkia fursa pia na ufahamu, kufahamu mambo mengi zaidi, ni kitu gani ambacho wanaweza wakafanya katika masuala ya kisayansi.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna baadhi ambao pengine walikuwa wanafikiri, tumeona kwenye mahojiano kwamba mtu akisoma masomo ya sayansi anaweza tu akawa daktari. Tulizungumzia kitu kama hicho. Kwa hiyo kwamba sasa hivi kitu ambacho kinafanywa na watu wengi zaidi ambao wanahamasisha sana watoto wa kike kusoma masomo ya sayansi, kwanza kuwapa uelewa, wanaweza wakafanya A, B, C, D.
Ndio.
Katika A, B, C, D namna gani ambavyo wanaweza wakachangamkia fursa, wanaweza wakawa wabunifu pia. Kwao ni jambo zuri nafikiri.
Pamoja na hayo inabidi pia kuna kitu kimoja jana alikisema hapa mgeni mmoja yule HR ama afisa utawala na rasilimali watu kutoka hapo DIT, kwamba kuna wakati unaweza ukawa unamuona mtoto anafanya jambo fulani na lile jambo ukalichukulia poa, lakini kuna wengine wanachukulia kwa umakini sana.
Yeah.
Unaweza kuona mtoto kwa mfano yani yeye sawa anakwenda darasani, lakini anaporudi nyumbani hakai kwenye TV, hakai sio kwenye magame, lakini unaona ule mtoto kuna kitu anakishika sana.
Amechukua gari katoa taili pale, anakwambia anataka kutengeneza, wewe unamfokea baada ya kumwambia kwamba sasa fanya hivi, ukifanya hivi kinatokea kitu fulani, ndivyo ambavyo unamuelekeza, afu akili yake inajijenga.
Ndio.
Akazungumza kwamba mtoto anapo, kwa mfano alitolea mfano wa mtoto wake nafikiri kwamba baba yake sijui alikuwa anafanya marekebisho ya taa, anafungua simu,
Ndio. Anafungua simu, simu, simu. Alafu yule mtoto akawa kama anairudishia hiyo.
anairudishia. Kwa hiyo babake baada ya kumkataza kwamba usifanye hivi, bali akamwelekeza kwamba ukifanya hivi kinatokea kitu fulani.
Ndio.
Tayari pia akili yake inakuwa inajijenga kusema kwamba sio kwamba siwezi nikafanya hichi kitu, isipokuwa natakiwa kuongeza umakini kwamba nikifanya kitu fulani kinatokea kitu fulani.
Ya, kwa sababu na wewe mtazamaji pia tunakushirikisha ni kwamba mwanao pale nyumbani yawezekana sasa si leo tunamwongelea zaidi mtoto wa kike.
Mtoto wa kike.
Angalia ni kitu gani sasa kwenye teknolojia na sayansi pia yawezekana ukaona kipaji chake ndani ya kwenye hayo mambo. Mimi nataka nikupe mfano. Wakati nikiwa mdogo mimi nilikuwa napenda sana yani redio nilikuwa nasikiliza sana. Lakini ukiacha kusikiliza kuna wakati nilikuwa natengeneza hizi antena hizi.
Okay.
Yani redio nilikuwa nalazimisha, yani kwa mfano unapotafuta station hivi kuna sehemu labda kutokana na tulipokuwa tunakaa na nini haishiki baadhi ya station. Hiyo ilikuwa inanilazimu mimi kufunga waya, si kufikisha huku, si kuzungusha huku, si natengeneza kama dishi hivi naweka nasikiliza. Nilikuwa nasikiliza station nyingi sana. Lakini ukiacha hilo nilikuwa napenda sana kuunganisha unganisha waya nyaya hizi. Si nachukua betri nafunga, si ndani mle naweka hivi, naweka globe, si naweka chumbani kwangu hivi, natengeneza kama switch hivi na mambo kama hayo.
Nakuwa engineer mwenyewe.
Sasa kuna wakati mzee wangu, by the way nilikuwa napenda sana kuchora. Mpaka leo najua kuchora, yani kuchora hizi picha na nini. Wewe unaweza ukakaa hivi nikakuchora. Lakini mzee alikuwa vizuri tu.
Beni.
Vizuri kabisa yani.
Untoi katuni kweli.
Hapana, hivyo hivyo ulivyo. Kuna vitu vidogo labda inawezekana, lakini mtu akiona ile picha atasema ni wewe. Sasa mzee wangu kuna wakati alikuwa ananiambia, hivyo vitu sasa kwa nini unapenda kufanya hivyo? Vinakupotezea muda.
Nakuwa naona unapoteza tu muda.
Lakini hicho kuja kugundua hiki ninachokifanya sasa nilikitengeneza kipindi kile.
Na okay.
Nikiwa bado mtoto mdogo tu.
Hivi Bernard, umezungumza swala ulikuwa kwamba unatengeneza nanilii, unarekebisha antena, nikakumbuka kuna sayansi moja hivi ambayo watu wengi sana tumeifanya. Unajua tulikuwa tunatumia zile TV za kitumbwe, kichogo.
Kuna wakati channel zilikuwa zinacheza, alafu unakuta mtu anakuja huko anaipiga kofi ile TV pap, inatulia.
Ndio. Ya, nakumbuka kipindi hicho, lakini pia zile antena zile ndefu za kuweka kule juu zilikuwa unahangaika sana hapo, bado hapo, zungusha zungusha, sijui, na hata vile vinani vile vya antena vilikuwa vinakaa hivi kwenye TV pia.
Hapo bado. Vinanilii vile vidude viwili
Ya, sasa kimsingi ni kwamba mzazi kama ana mtoto wake wa kike, hasa wa kike, inawezekana kuna kitu labda mtoto wako anapokuja nyumbani unaona achana naye mambo, labda anachat kwenye simu, lakini unaweza ukaona labda anashika kitu fulani.
wa kike.
Kwa nini mtoto kila siku anachezea nyaya? Kwa nini mtoto kila siku anafanya jambo fulani?
Yeah.
Mfuatilie kwa karibu mwanao, alafu ukiona anafanya hivyo muendeleze, mtie moyo.
Umzingatie, muendeleze. Ya, kuna ile tabia ya kufanya kwamba watoto wa kike majukumu yao ni haya. Nafikiri tumezungumza jana kwamba mtu anakuwa anajengwa kwenye familia yake.
Ndio.
Unamjengaje kutokana na malezi ambayo unampa? Unavyomfanya mtoto wa kike kufanya baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kwenye jamii kwamba anastahili kufanya mtoto wa kiume pia, inakuwa inamjenga.
Ndio.
Kwa mfano kama hiyo issue sijui ya kumletea mtoto wa kike sijui midoli, ukimletea gari naye kama unavyomletea mtoto wa kiume, inakuwa ina nanili, inampa ile motisha na inamjenga vizuri pia.
Yeah.
Lakini pia kwenye mgawanyo sijui ya majukumu, unajua nyumbani hata taa ikiharibika, yani imegoma tu kuwaka, mtu wa kwanza ambaye unamfikiria kichwani kwako ni mtoto wa kiume, kwamba katafute ngazi, panda hapo, washa, zima. Lakini sio muite pale Fatuma mwambie na wewe njoo hapa angalia, tunafanyaje hapa ili taa iwake. Vitu kama hivyo, unajua ni vitu vidogo vidogo ambavyo wazazi wengi sana wanavidharau, lakini ndio ambavyo vinampa mtu nafasi ya kuijenga akili yake, kumwandaa kwa ajili ya kesho yake.
Yeah. Okay. Sawa. Na mtazamaji, wewe ni sehemu ya kipindi chetu. Unaweza pia ukatuandikia ujumbe wako mfupi na ukatupigia simu. Namba yetu ni 0763 74 92 86, 0763 74 92 86, ama
0699183478.
tena.
0699183478.
Sawa. Sasa na Venita atatuwekea kuna habari ya sayansi hapo. Imeripotiwa na Naishoki Makeseni kutoka kule Dodoma. Tuitazame habari hii ambayo inakwenda sambamba na kile ambapo jana ilikuwa ni kukumbusha tu kuweza kuweka hamasa kwa watoto wa kike wajikite kwenye masomo ya sayansi na hisabati pia, fizikia, chemistry, biology, ili mwisho wa siku waje walisaidie taifa kwenye eneo la sayansi na aya.
Kwenye ya sayansi. Biolojia. Na teknolojia.
Tutazame taarifa hii.
Takwimu za kila mara zimekuwa na manufaa kwa nchi, ikijithibitishia kuwa idadi ya wanawake na wasichana katika sayansi na kazi za kisayansi ni ndogo na inawaangusha kwa mengi. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete amesema kwa ushahidi wa takwimu, Tanzania miongoni mwa nchi zingine duniani inaendelea kukabili vikwazo vya taaluma ya sayansi kwa wanawake na wasichana. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Daktari Charles Mahera akisema usawa wa kijinsia katika sayansi utadhibiti changamoto katika kila nyanja.
Nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania zinatekeleza juhudi mbalimbali zinazolenga kuweka mazingira wezeshi ya kumotisha msichana na wanawake katika ushiriki wao wa nyanja na kazi za STEM kwa kutumia vipaji na uwezo mkubwa wa wanawake na wasichana katika sayansi kutaboresha uwezo wetu kama nchi katika kushughulikia changamoto za kiuchumi na kijamii. Aidha, kuongezeka kwa ushiriki wa wanawake na wasichana kwenye uongozi katika masuala ya sayansi ni hitaji la kimkakati na mustakabali kwa maendeleo endelevu.
Kuzingatia kwamba wanawake na wasichana hapa nchini ni wastani wa asilimia 51.7. Tukifanikiwa kuhakikisha kuwa wasichana wengi zaidi wanajiunga na masomo haya ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, itaongeza kwa kiasi kikubwa maendeleo na mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Wakati wa maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Wanawake katika Sayansi, ambayo kitaifa yamewakutanisha wadau, wataalamu, wanawake na wasichana wa rika na ngazi mbalimbali, ikaelezwa licha ya juhudi zinazofanywa kuendeleza sayansi, Bado kuna changamoto na vikwazo vingi vinavyozuia ushiriki wa kundi hili katika tasnia na kazi za sayansi.
Kwa sababu vitu havipo common, vipo unique, kwa inahitaji fedha nyingi, na wasichana wengi wanaona hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu ni familia nyingi sana ambazo zinakuwepo hazina uwezo wa kumsupport msichana kama tulivyokuwa na fixed mind kwamba msichana hawezi kufanya kitu chochote.
Sikuwa na vitu vingi kuonyesha ubunifu wangu katika sayansi na teknolojia.
Naishoki Makeseni, Star TV, Dodoma.
Naam, asante sana Naishoki Makeseni kwa taarifa hiyo kutoka Dodoma. Kikubwa zaidi jamani, tunaomba sana chonde chonde hawa watoto wetu wa kike licha ya changamoto mbalimbali zinazowakabili, lakini tuwaunge mkono waweze kusoma masomo haya ya sayansi yaweze kuwainua kimaisha.
Mm. Mm. Ya sayansi na teknolojia.
Kuna mambo pia ya unyanyasaji wa kijinsia yanaonekana kwenye kuwakwaza watoto wa kike kupenda masomo ya sayansi.
Mm. Mm. Mambo mengi ambayo yanamzonga. Mm, ni kweli. Lakini pia unajua Bernard, jana nimefikiria kitu ambacho ni cha msingi naweza nikasema.
Kipi hicho tushirikishe?
Mgawanyo wa majukumu baina ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Okay.
Unajua hata katika familia tu kwa kawaida akiwepo mtoto wa kike na mtoto wa kiume na wote wanaenda shule, utaona kuna utofauti mkubwa.
Ndio. Ndio.
Huyu akirudi kutoka shule anafanya nini na akiwa anatoka nyumbani anafanya nini ili aweze kwenda shule.
Okay.
Unaweza ukamkuta mtoto wa kike ameamka asubuhi, amefagia ndani, amefagia uwanja, ndo akajiandaa aende shule. Mtoto wa kiume akiamka asubuhi, yeye akajiandaa zake tu akaenda shule, ehe, akanywa chai akaenda shule.
Anajiandaa tu na kunywa chai, anaenda shule.
Akirudi mtoto wa kike huyo huyo ambao wote wametoka asubuhi wameenda shule, yule binti ndo anarudi, atapika, hakikisha kwamba yule mtoto wa kiume naye afanya nini, anakula chakula cha usiku.
Amekula. Okay.
Umeona, ameosha sijui vyombo, majukumu.
Majukumu mengi, mgawanyo wa majukumu pia.
Sasa unajiuliza anapata wapi muda wa kupumzika ili aweze kusoma kile ambacho amekisoma siku nzima shuleni.
Wenzake wakati anasoma yeye anahangaika.
Wehe. Kwa na unajiuliza pia wakati amefika shule baada ya kufanya zile kazi ambazo ametoka nyumbani amezifanya, atakuwa ana utimamu, yani mwili wake bado utakuwa unahitaji kuingiza kitu kipya, vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nimejiuliza maswali mengi sana ambavyo hivyo vitu vinafanyika sana kwenye familia nyingi bado.
Okay. Sasa mtazamaji, umetutazama na toka jana tumekuwa na mjadala huu na leo pia umeona pia habari hiyo kutoka kule Dodoma, hamasa kubwa ikitolewa kwa watoto wa kike kujifunza masomo ya sayansi.
Mm.
Sasa hebu tushirikishe pia na, lakini kuna watu wengine wanakuambia yani wasichana hawapendi pia hayo.
Mm. Mm.
Yani unaweza kukuta mtoto wa kike sawa, hayo uliyosema yapo, lakini ndio maana mimi nikakuuliza kwa mfano, wakati unalelewa pale uliyaona hayo mambo ukasema hayapo.
Mm. Mm. Eh, yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta watoto wa kike pia wanaona yale ni mambo magumu sana, yani wenyewe wanapenda mambo soft soft, yani laini laini na nini.
Masomo mambo sasa eh, eh.
Kwa hiyo hilo na lenyewe pia linaonekana ni tatizo.
Yeah. Unajua Bernard, kuona swala kwamba hili ni gumu ama jepesi inategemea umezoea kusikia nini sikio lako.
Sababu hata watoto wa kiume wengi hawaendi kwenye sayansi na hisabati, wengi.
Watoto wa kiume
Kati ya 10 ambao wanasoma sayansi pamoja na mathematics ni wachache, lakini wanaosoma mambo mengine ni wengi.
eh, eh, eh. Yeah, ni wengi of course, na ndio maana nikasemaje, unajua Bernard, kuona kwamba hili swala ni gumu ama jepesi inategemea umeambiwa nini.
Okay.
Ya, mm,
Sasa tuwasikilize pia watazamaji wetu, pengine inawezekana umeambiwa nini wakawa na majibu ya hilo.
yes. Tangu mdogo umeambiwa nini yani?
Ehe. Kwa hiyo mtazamaji, tupigie simu namba gani?
0699183478 au mpaka nasema tena au hiyo hiyo
Wewe unamjenga mtoto wa kike kupenda masomo ya na unamjengaje?
ni sayansi. Kwa namna gani unamjenga?
Na je, kuna changamoto zinazomfanya mtoto wa kike kufikia lengo la kusoma masomo ya sayansi?
Mm. Mhm.
Hebu tuambie ni kwa nini kwa mfano marubani wengi
Mm. Mm.
ni wa kiume.
Ni wa kiume at least sasa hivi.
Haya, habari za asubuhi
Salama Mr. Bernard, habari za asubuhi.
njema. Naomba kufahamu jina lako ni nani na upo wapi?
Babako hapa kipenzi chako ana Ramadhani Ali bin Hamadi Temeke, jiji la Dar es Salaam.
Mbeba jenza langu.
Huyo mwingine dada yangu mkoroga uji wangu.
Huyu mkoroga uji wako huyo.
Umetisha.
Huyo maana watu kama tutaondoka duniani sisi, basi wao kina mama ndo kazi yao kukoroga koroga uji, watu wakanywa uji hapo.
Watapika pika.
Ah, okay. Ah, inakuwa ni shwari kabisa.
Umeona?
Umeamka salama lakini eh?
Wallahi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama.
Mm. Upo eneo gani ndugu yangu kwa wakati huu?
Hapa sasa hivi niko katika mji wa Dar es Salaam, maeneo ya Temeke hapa.
Kwanza tunakushukuru sana kwa kuwa mtazamaji wetu, mdau wetu mkubwa na mchangiaji mkubwa sana kwenye kipindi chetu cha Tuongee Asubuhi.
Asante sana.
Huwa ukosi kipindi hiki kabisa.
Ndio, ndio. Shukran sana. Kwanza nikupongezeni sana na wewe tukupongeze.
Asante.
Kwanza tumpongeze shemeji yetu kwa sababu shemeji ndo kila kitu. Anakutunza na unatutunza wewe.
Eh bwana, nashukuru sana kaka.
Usingelikuwa shemeji amenyoka basi na ungekuwa umeshapinda pinda.
Na mimi namshukuru sana shemeji kwa sababu anakufanya unakuwa sawa mpaka unapiga simu hapa.
Shukrani bana, shukrani sana.
Karibu sana ndugu yetu.
Asante sana. Jana nadhani tulizungumzia swala la sayansi kwa kina dada, kwa kina mama.
Ndio.
Na leo tena limezungumzwa hilo tumeliona.
Ndio.
Lakini nimepata pointi moja, kuna binti hapo kazungumzia kwamba umaskini pia unachangia.
Ndio.
Sayansi bwana ni maandalizi.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa na maoni tu. Kweli imeonekana kwamba mabinti kina mama ni wachache, lakini ni kwa sababu ukiangalia changamoto nyingi na zingine zinawakabili katika jinsia hizi, unajua watu wananyanyasika kijinsia.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini nilikuwa naiomba serikali sasa, kama inaliona hili upungufu wa kina mama na watoto wa kike katika swala la sayansi, linachangia pia na ule utayari kusema kwamba mtu ana pesa hawana.
Ndio.
Serikali ichukue jukumu hili liweze kujitahidi, basi lijibishe bomu yenyewe kwamba tusomeshe watoto wa kike kwa wingi, gharama zitoke serikalini, kwa sababu na imani kwamba hawa watakapokuja kuperform wataanza hata kama ni kukatwa, wakaweka utaratibu tu fulani kwamba hawa tunawasomesha sisi wenyewe, then huko baadaye tutawapa ajira sisi wenyewe, tutaanza kuwakata. Lakini tukisema kwamba wasome kweli wanahitaji, sasa inafikia hatua ule umaskini, watu wanakuwa hawana pesa. Kwa hiyo inafikia tu hatua hata mzazi alikuwa anajitahidi sana kwamba mwanae asome sayansi aweze kuperform vizuri, anakuja kukwama katika mahitaji.
Okay.
Sasa mahitaji, serikali ikija kuangalia kiundani zaidi kwamba hapana, tuwasaidie, tuwabebe. Wanasema Waswahili, ukibebwa jikaze, na imani watoto wa kike wakibebwa watajikaza na wao kwamba tumesaidiwa na serikali yetu, kwa hiyo na sisi tunatakiwa tusiiangushe serikali.
Ndio.
Kwa hiyo hili mimi ndio nilikuwa natoa wazo tu kwa waziri aliangalie kiundani, basi walifikisha serikalini, wao serikalini watachambua. Watoto wa kike kwa kweli ukiangalia wananyanyasika sana, hata kama akihitaji msaada sehemu akaenda kuhitaji msaada, lazima lazima atafanyiwa ukatili wa kijinsia, na yeye hatoacha kukubali kwa sababu kwamba ana shida. Ndio inafikia hatua unajisikia kwamba fulani bwana akafanyiwa moja mbili tatu, alikuwa na shida gani? Unaanza kujikuta kwamba bwana huyu alikuwa anahitaji sana kusoma, lakini uwezo wa wazazi wake hawana, imebidi amemfuata mtu mmoja ana uwezo wake, ndio maana akamfanyia ukatili wa kijinsia kama huu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo, na pia niwapongezeni sana sana sana, mnaendelea
Asante sana. Asante.
Asante sana.
kutuhabarisha vitu vingi sana. Mungu awajalie, Mungu aende kuwatunza.
Amina.
Asante sana ndugu yetu, tunakushukuru sana na tunakushukuru sana. Kuna mwingine?
Halo,
Habari ya asubuhi.
salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Paul J, naongea kutoka Dar es Salaam.
Karibu sana Po.
Asante. Nitaka kuchangia kwanza. Anasema binadamu wote sawa, lakini kuna vitu huwezi kuwa sawa kati ya mwanamke na mwanamume, labda zile physical strength, lakini unakuwa sawa kwa sababu ya mahitaji ya kibinadamu, lakini kuna vitu vingine mnatofautiana. Ndio maana naona swala kama hili liko dunia nzima, sio kwamba iko nchi ambayo si gender balance hizi hazizingatiwi, lakini ukitaka wa encourage wanawake wawe wanasayansi, sawa, ni jambo zuri, lakini usifikiri aweza kawa nusu kwa nusu kwa sababu ya maumbile yao. Sio kwamba hawataki kusoma. Ndio maana wazungu wanasema you can't program your kid. Wewe unaweza kumwambia soma sayansi lakini asiweze.
Mm.
Lakini kama anaweza, ana uwezo wa kusoma, huyo ndio namuencourage kuja aendelee na sayansi, asiiachie katikati. Ndio maana kama ile ulivyokuwa unasema unamwangalia kipaji cha mwanao. Sasa wazazi wengine waga wana hofu kwamba je, kwa mfano unaona mtoto wako anapenda labda muziki au nini, unaogopa kwa sababu vile vitu ambavyo vina addiction vinamtoa katika mstari wa vitu vingine, anaelekea kwenye hicho kitu ambacho ni riski.
Mm.
Kwa mfano unaweza kukuta watu 1000 wanatoka mtu mmoja kama Diamond. Sasa hamna mzazi ambaye atakubali riski ya mwanae aende kwenye musician au musician wakati riski yake ni kubwa. Au unakuta mtoto labda acheze bao, ni addiction kubwa. Hakuna mzazi anayemruhusu mtoto acheze bao kwamba wao labda atakuwa ni bingwa chess au nini. Itamtoa kwenye mstari wa kufanya vitu vingine ambavyo sio riski. Kwa hiyo wazazi hivyo vitu hata michezo hivyo hivyo, michezo nayo yenyewe ni riski, ingawa ni ajira na mapato makubwa, lakini ni riski. Ndio unaona kuna familia zile zenye uwezo zikubali watoto wao waende kucheza labda football. Football ni watu wa chini na katikati dunia nzima. Unaweza kukuta iwe Nigeria iwe Europe, watu wa high class hawachezi football. Kwa hiyo watu wanaogopa kutake riski ya watoto wao kwenda kwenye hiyo maisha yao ya baadaye, jinsi ya kujiongoza. Lakini kama lina tatizo kama hili, ni vizuri kulifanyia kazi kusudi uweze kupata ufumbuzi. Mimi ndio maoni yangu hayo.
Bwana Paul, tunakushukuru sana, ni mmoja kati ya watazamaji wetu wazuri.
Asante. Mm.
Asante sana pia kwa unaamka nasi kila siku na kushiriki katika mjadala wetu. Tunakushukuru sana Bwana Paul J.
Nashukuru, na mimi napenda kipindi chenu. Kama nishatoaga ushauri kipindi fulani, uliuliza mrekebishe mambo gani. Uzuri wa kipindi chenu inaonekana licha ya mwelekeo wa kinini sijui niseme, lakini inaonekana hamuingiliwi kwenye kipindi chenu, mko huru. Sasa unakuta vyombo vingine vya redio vinaingiliwa sana, ndio maana wanashindwa kupata vipindi vizuri kama vya kwenu hivi.
Naam.
Huo ndio ushauri wangu sana.
Asante sana, tunakushukuru sana, tutajitahidi kuendelea kuwa hivyo.
Asante. Mm.
Asante. Na sisi bwana hatuingiliwi na mtu bwana. Sisi
Mm. Na ndivyo inavyotakiwa.
mathalan hatutukani mtu, hatudhalilishi mtu, tunasema ukweli.
Ndivyo inavyotakiwa.
Tunashukuru sana na sijajua kama lakini kuna mtu ambaye alikuwa akipiga sana simu hapa.
Mm. Yeah.
Ongea naye tena huyu.
Halo. Halo, habari yako? Namna gani pale? Na mwingine?
Tumsikilize mwingine.
Halo.
Salama, habari yako?
Salama kabisa, za kwako?
Hello.
Halo, nakusikia?
Ya, kwa bahati mbaya mtazamaji wetu anajitazama kwenye TV.
Ameongeza sauti.
Habari za asubuhi. Mtazamaji, habari za asubuhi.
Halo.
Habari za asubuhi.
Nzuri, habari za huko?
Njema, tunaomba kufahamu jina lako ni nani na upo wapi?
Naitwa Christian, niko Morogoro.
Bwana Christian kutoka Morogoro. Morogoro kubwa eneo gani?
Morogoro Kionda.
Okay, Kionda hapa. Amechangamka sana hapo, napapenda sana eneo hilo. Karibu sana kwenye kipindi.
Bwana asante sana, mimi nashukuru. Naomba nitoe maoni yangu.
Mm.
Karibu sana.
Unajua hii ya tofauti hii tofauti inatokana kwanza na hali ya uchumi, lakini la pili inatokana na hali ya uchumi pia inaamua hatima ya mazingira pia na mazingira, lakini la tatu ni kutokana na imani za familia zenyewe. Unajua kuna baadhi ya familia wanaamini kabisa mtoto wa kike hata kama yuko vizuri, ana uwezo mzuri kuliko mtoto wa kiume, bado wanaamini kwamba yeye hawezi kufika popote. Mpaka sasa bado wanaamini baadhi ya jamii. Unajua wanachojua mtoto wa kike ni kuolewa tu, mtoto wa kiume ndio wa kusonga mbele, hata kama uwezo wake ni mdogo. Lakini habari ya mazingira na uchumi, hivi vitu vinaamua sana hatima ya kusonga mbele kwa mtoto wa kike, hatima ya kusonga mbele kwa mtoto katika jamii kwa ujumla. Mwingine anakwambia kwamba hali yetu sisi ya uchumi ni duni. Kwa hiyo wewe kakako ataenda kusoma, wewe utabaki. Jamii hizo mpaka sasa hivi bado zipo. Sasa mwanamke anapiga mahesabu, mimi nabaki vipi? Mbona mimi ndo na uwezo kuliko mwanaume? Na wakati huo mtoto wa kike unampeleka anafanya vibaya, lakini mtoto wa kiume yule ambaye mtoto wa kiume unampeleka anafanya vibaya, mtoto wa kike yule mwacha nyumbani alikuwa na uwezo, angeweza kusonga mbele, wamwache tu kwa sababu ya mifumo dume na ya kutokuwa na ufahamu wa kugawa haki sawa kwa mazingira ambayo yapo kwa sasa hivi. Mimi nataka nikupe mfano mmoja.
Karibu.
Nikisema kwa habari ya mazingira na uchumi pia unasadifu. Mimi wakati nasoma shule ya msingi, familia yetu ilikuwa haina mtu wa degree, yani haikuwa mtu mwenye degree wala mwenye yani aliyefika sekondari ilikuwa hakuna kabisa. Mimi ndio nilikuwa shule ya msingi. Lakini nilikuwa nasoma naye mtu mmoja ambaye kwa kiasi kubwa nilikuwa namsupport sana kwa habari ya taaluma ya elimu. Yeye kwao kwenye degree walikuwepo wakati sisi tuko shule ya msingi. Mimi nimesoma miaka 80 huko.
Ndio.
Sasa wale Yule kijana alikuwa hana uwezo mkubwa sana kama dada yake, kuna dada yake alikuwa na uwezo mkubwa sana, lakini bado yeye alipewa kipaumbele, pamoja na kwamba alikuwa ni mtu ambaye tunasema sijui ni mtu, yaani mtu wa kujivuta vuta asiyekuwa na uwezo mzuri, lakini ni kwa sababu tu alipewa, hakupewa kipaumbele kwa sababu nini?
Mm.
Alipewa kipaumbele kwa sababu tu ya ile jinsia yake aliyokuwa nayo, sio kwa sababu ya uwezo. Lakini mazingira baadaye yalikwenda yakaamua hatima yake, akasonga mbele. Mwisho wa siku sasa hivi yuko hapo, nisimtaje jina, yuko bodi ya mikopo hapo, lakini siwezi kumtaja jina sasa na mzao, lakini yuko hapo.
Okay. Ndio, yeah. Yeah.
Sasa hiyo ni kutokana na mazingira ya jamii, uchumi, mitazamo ya jamii, uchumi na kadhalika na kadhalika. Lakini kuna wataalamu wengine wanasema hivi vitu ni vitu vya urithi, kwamba kutokana na uwezo, kwamba hii inawezekana ni asili kwenye familia, kwamba familia fulani ina uwezo fulani na akili ina ugenius fulani, lakini ugenius huo kama mazingira sio rafiki, hakuna ugenius.
Yeah.
Ugenius huo kama mazingira ya kusapoti, hakuna ugenius. Tumeona. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni hayo, nashukuru.
Bwana Christian kutoka Kihonda Morogoro, tunakushukuru sana kaka.
Asante. Swala la uchumi naona limeongelewa sana.
Sana, kazi njema, Mungu awabariki sana, kazi yenu njema hiyo.
Tunashukuru sana kaka Christian.
Asante. Watu wengi wamezungumzia masuala ya uchumi, mazingira. Yaani wamegusia hapo hapo, unajua.
Jamii,
Jamii kwa ujumla.
tamaduni pia unaingia hapo.
Utamaduni. Na ndio maana kuna familia unaambiwa wale wote wamesoma wale wana akili.
Sema serikali kimsingi ndio kuna program maalum za kuwabusti watoto wa kike kuwasaidia walau, ndio maana kuna bodi ya mikopo.
Yeah.
Lakini tunakubaliana pia kwamba masomo ya sayansi ni gharama. Kwa mfano kumpeleka mtoto kusomea udaktari, nafikiri unajua.
Yes, ni kweli.
Kwa mfano kama huna mkopo, huna chochote, ni gharama kubwa.
Ni gharama kubwa.
Lazima hilo tukubaliane pia. Na hata masomo, hata katika maeneo mengine tukusomea sijui nani uhandisi, ukandarasi na mambo kama hayo, kuna gharama zake. Kwa hiyo tunachokiomba bado ni kwamba serikali ni lazima, kwa sababu ni jukumu la serikali hilo.
Na wadau kabisa.
Ni lazima serikali iendelee kubuni kila siku. Ndio program zipo, tunaipongeza serikali.
Yes.
Mikopo ipo, kipaumbele kwa watoto wa kike kipo, na bado kuna sema mnapendelewa sana jamani. Sema serikali inatakiwa ibuni zaidi na zaidi.
Lakini Bernard inatakiwa ibuni.
Au sio?
Mimi kuna kitu nafikiria kwamba kuiachia serikali, serikali inafanya mambo mengi tunajua, lakini pia ni jukumu lake pekee.
Ndio, of course, yeah.
Lakini kuna wadau, kama kuna miradi ambayo inafanyika kwenye jamii, kwa nini kusiwe na wadau ambao wanawezesha watoto wa kike?
Skodi zetu wapo.
Wapo, lakini kuongeza nguvu Bernard.
Wewe wanakuona unawezesha sana, wewe una facilitate sana, unaongoza mijadala huko katika maeneo mbalimbali.
Kwa hiyo tunapoizungumzia serikali Bernard,
Ipo, yani kuna watu wanasupport watoto wa kike.
ipo sawa Bernard, lakini kwa kiasi gani?
Okay, kwa kiasi gani eh?
Inapewa kipaumbele kwa kiasi gani, kama ambavyo wanaapa kipaumbele masuala ya sijui kilimo, sijui masuala ya mazingira, masuala sijui ya afya ya uzazi, sijui kwa vijana.
Yeah, okay.
Kwa nini pia kipaumbele kwa wadau wasikitoe kuwawezesha hawa watoto wa kike kuwalipia ada za masomo, kitu kama hicho.
Okay. Okay. Lakini pia kingine Lilian, na nyie pia mchukulie ni kitu cha kawaida. Yaani mchukulie kwamba mtoto wake akisoma sayansi yani anaonekana wa ajabu au wa kipekee sana. Kwa mfano hivi leo, kwa mfano wanajeshi wanapita hivi, wanapita wanaenda sehemu fulani labda, au mapolisi wanapita ukaona wameshika bunduki, kila mmoja ameshika bunduki. Wa kike ameshika na wa kiume anashika. Jicho lako litaenda kwa nani zaidi?
Mimi lazima nimwangalie yule mtoto wa kike.
Basi.
Kwa sababu gani unajua? Ngoja sasa nikwambie kwa sababu. Unajua Bernard unataka kunifunga. Mimi ninakupa sababu kwa nini nitamwangalia yule mtoto wa kike. Nitamwangalia kwa sababu gani Bernard?
Imeshaisha hiyo.
Anakuwa ananipa motisha. Yeye anakuwa anasema hichi kitu kumbe kinawezekana.
Okay.
Yeye anakuwa anapenda, navutiwa naye.
Sasa kwa nini waifike? Yaani mimi nafikiri ifike wakati muone kwamba ni kawaida basi.
Of course ni kawaida, na ndio maana unajua siku hizi hata kama kuna mtoto wa kike au useme mwanamke akiwa kwenye nyadhifa mbalimbali, nyadhifa yoyote, akiwa anasema kwamba mimi nimesimama hapa kama mwanamke ambaye pengine ni mkuu wa wilaya, watu wanaanza kujudge. Kwa nini aseme mimi ni mwanamke mkuu wa wilaya? Sijui umenielewa.
Wewe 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 wewe.
Kwa mfano watu wanajaji kwa sababu wanataka kuona kwamba hichi kitu kinakuwa ni kawaida.
Okay, sawa, nimekuelewa. Nilikuwa nakwambia hivyo kwa sababu pia nakumbuka hata Mheshimiwa Rais wakati anaapa, Mama Samia alikaa mbele akasema aliyesimama hapa mbele si mwanaume, ni mwanamke.
Ndio. Ndio. Ehe.
Kwa hiyo lazima mjue kwamba mwanamke anaweza.
Yes.
Ya hilo tu ndio maana nitaka kuchomeka hapo. Kwa hiyo watoto wa kike wanaweza pia kusoma sayansi, lakini ni lazima, yani uweze ukaepuka, ni lazima watengenezewe mazingira kuzidi vidume sugu.
Kabisa. Mazuri. Mi nafikiri mzani ubalance.
Watoto wa kike pia walivyo soft vyema, ni lazima tuwajengee ni mazingira. Wana mambo mengi sana watoto wa kike.
Of course mambo mengi.
Mtoto wa kike hata kwenye malezi ni delicate kuliko mtoto wa kiume.
Yeah, tuna mahitaji maalum na sisi.
Yapo mengi sana ya. Kwa hiyo ene Mungu awabariki wake zetu, wadogo zetu, mama zetu, marafiki zetu, mna mbingu yenu.
Amina. Pepo.
Sawa, sasa tupumzike kidogo nafikiri.
Ehe.
Lakini tuende kwenye habari nyingine.
Mm.
Donald Trump.
Mhm. Kimataifa tena.
Donald Trump.
Hatulali jamani. Kila siku ni jipya.
Jana bwana alikuwa anaongea na mfalme wa Jordan,
Mm.
na watu walitarajia kwamba labda angelainisha ile kauli yake ya kwamba Gaza atainunua.
Mm. Mhm.
Alafu wale wa Palestina wanaoishi Gaza, yeye amerudia akasema wale wa Palestina, amesema hivyo Donald Trump, wale wa Palestina wanaoishi Gaza atawapeleka kwenye baadhi ya mataifa ya Kiarabu.
Mm. Mhm.
Alafu ile Gaza ile ataifanya kama eneo ambalo lina mvuto mno. Sasa hiyo kauli amesema pia mbele ya mfalme wa Jordan.
Eh.
Mfalme wa Jordan aliulizwa kwamba unaongeleaje hii kauli? Yeye alisema hivi, mimi ninachokiona tutaenda kuongea na kwenye jumuiya ya Kiarabu pamoja na Misri, alafu baada ya hapo tutakuja kusema, lakini hatuwezi kusema hapa moja kwa moja kwamba tutafanya hivi.
Mm. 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 Nimeona pia alikuwa anasema kwamba kwa wale mateka ambao walikuwa wametekwa inabidi warudishwe. Aliwapa ile kauli wa Kiisraeli na Hamas.
Wa Kiisraeli hao waliotekwa na Hamas kwenye shambulio ambalo lilifanyika mwaka jana.
Kwa hiyo ameliambia kundi la Hamas, hawa mateka lazima muwarudishe.
Mwisho lini?
Hivi ni Ijumaa nafikiri, Jumamosi.
Jumamosi. Amesema kufikia Jumamosi
Eh.
kama wale mateka wa Kiisrael hawajaachiwa,
Mm.
vita vipo mlangoni pale kwa Hamas. Na Benjamin Netanyahu naye akasema hivyo hivyo kwamba endapo haitakuwa hivyo,
Mm. Mm.
wanakwenda kuiteketeza kabisa Hamas kwenye uso wa dunia. Sasa hii bwana, ile ceasefire ilifanyika juzi,
Unajua swala la Donald Trump kuwa anavutia upande ambao anauamini yeye ni sahihi ndio jambo ambalo linawatatiza watu wengi sana, kwa sababu ni mtu ambaye akisema jambo lake kwanza, hizi ajenda zake sio kwamba eti zilianza leo, lakini zilikuwa ni kwenye mikakati, yani zipo kwenye mikakati, zilikuwepo, alafu akaziongezea nguvu, najua.
zipo kipindi kile hazikukamilika. Sasa amesema kipindi hiki miaka 4.
Kwa hiyo na miaka 4 imeshaanza kuwa ni mingi, ni mingi, hata mwezi bado, mwezi bado kabisa, mwezi bado.
Hivi ana muda gani ofisini? Hivi hata mwezi umefika bado?
Lakini huu mwezi umekuwa ni mwaka.
Ila bwana, huyu ndo kiranja wa dunia.
Sasa hivi dunia inamtazama. Leo amesema nini?
Hivi kuna mtu amuongelee Trump?
Jana alikuwa kwenye kikao, nini ambacho kimeibuka? Lakini unajua bwana Bernard pamoja na mtazamaji, watu wengi sana kwa sasa tunasikia habari kuhusu mambo ya akili mnemba na inatumika sana, artificial intelligence.
Artificial intelligence. Jala mayai leo.
Ganywa supu. Mambo ya akili mnemba.
Imekuwaje hivi? Imekuwaje hivi?
Sasa unajua waanzilishi wa akili mnemba kwanza kabisa
Labda tuseme hivi, akili mnemba nini? Kwa mfano, kuna kitu ambacho kinafanywa na binadamu kwa kutumia ubongo wake.
ubongo wake,
Anaweza akaandika insha, akatunga wimbo, akaandika labda proposal au andiko lolote lile.
ehe, kwa akili yake yeah.
Lakini kwa ilivyo sasa, unaweza ukaenda kwenye mtandao ukaandika maneno mafupi sana, alafu ukaletewa kila kitu,
Machache sana. Afu ukaikomandi tena, ukaukomandi mtandao kwamba hichi ulichoniletea naomba unirekebishie, toa hiki, weka hiki, ongeza neno fulani, usitumie maneno fulani, na ikawa hivyo.
na ikawa hivyo. Haya, tuendelee sasa. Hiyo ndo kwa ufupi mtazamaji, unaposikia AI au akili mnemba, ndio yani kwa sasa hivi ni kwamba teknolojia inafanya kazi kwa niaba ya binadamu, ni kama yalivyo manini yale marobot.
Ndo kuhusu akili mnemba. Akili mnemba, artificial intelligence. Marobot.
Hivi yule robot wetu yuko wapi?
Yes. Hivi anaitwa
Tuendelee bwana.
Eunice.
Hizi sio ameshapata na mimba.
Robot Eunice, sawa.
Ehe.
Sasa unajua mwanzilishi wa akili mnemba alikuwapo Elon Musk mwenyewe ambaye ni tajiri duniani, lakini pia kuna jamaa mmoja pia ambaye anaitwa Sam Altman.
Okay. Yeah. Na anamsaidia Trump. Okay.
Hawa walipata. Na sasa kipindi hicho ambacho walikuwa wanaianzisha haikuwa inaingiza faida yoyote.
Ndio.
Kama unavyofahamu, ukiwa unaanzisha jambo sio kwamba unategemea faida kwa wakati huo.
Yeah. Watu wanalichukulia poa.
Baada ya muda kwenda, nadhani ilikuwa kama 2015 hivi mpaka 2018, Elon Musk akaona ajitoe, aendelee na mambo yake mengine. Kwa hiyo akabaki mtu mmoja ambaye ni huyo Sam Altman, mmiliki sasa wa ChatGPT, akili mnemba kwa sasa.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa hivi anatengeneza faida, watu wengi wanaitumia na inamuingizia hela.
Yeah, sure.
Kwa hiyo imeanza kutengeneza faida kwa kile ambacho wamekianzisha.
Okay.
Kumbuka huku Elon Musk alikuwa ameshajiondoa.
Okay.
Sasa hivi bwana Elon Musk ameibuka, anataka kuinunua akili mnemba kwa dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 97, kitu kama hicho.
Okay. Safi. Sasa dola bilioni 97 ukizitandika kutokea hapa mpaka wapi? Mpaka Marekani zinafika.
Mimi mkinipa mnioni hapa tena.
Zile ukiziweka hivi zinaweza kutoka hapa mpaka Kenya.
Mpaka Kenya ni nyingi, ni nyingi sana.
10,000 10,000 eti. Dola bilioni 97 ni nyingi sana.
Dola bilioni 97.
Ehe. Kwa nataka kuinunua huyo bwana Musk.
Akataka kununua. Sasa bwana Sam akakataa, akasema hapana, sikuuzii. Kumbuka walianzisha kitu hiki kwa pamoja. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii wakawa sasa wanatupiana maneno.
Okay, maneno.
Bwana Sam akaandika kabisa, mimi siwezi nikakuuzia ChatGPT, labda niununue mtandao wa X ambao ni Twitter.
Okay.
Mmiliki wake ni nani? Bwana Elon Musk mwenyewe. Kwa hiyo wakawa wanageuziana mchezo.
Naona sasa.
Alafu sasa akarudi sasa yeye mwenyewe ambaye ni mwenye mtandao wake, akatuandikia kwenye mtandao wa kijamii akamwambiaje, wewe ni tapeli.
Kama unaona. Ehe. Ehe. Mambo ya mtandaoni haya.
Mambo ya mtandaoni. Sasa watu wakawa wanachangia, wanaweka comment za hapa na pale kwamba bwana Elon Musk imekuwaje kumuita bwana Altman tapeli kwa sababu tu amekataa kukuuzia ChatGPT ambaye mlianzisha na ukajiondoa kwa sababu gani?
Ndio.
Au kuwa unatengeneza faida. Kwa hiyo ni mvutano wa kimaslahi.
Mambo haya. Mambo haya.
Na kama unavyomjua bwana Elon Musk, akiona sehemu kuna faida yeye ndo anawekeza pesa nyingi zaidi ili mtengenezee faida.
Sasa ndio hivyo. Kwani wewe utawekeza hela kwenye nini? Naona unaweka kwenye faida ndugu yangu.
Lazima utengeneze kwenye faida, uwekeze kwenye faida.
Jana Kaitaba kulikuwa kuna mchezo ulichezwa na ilikuwa ni baina ya Kagera na Tabora United. Bwana, jana Kagera imefungwa mabao 2-1 na Tabora, na mabao ya Tabora yakifungwa na Ofen Chikola dakika 52, Andy Bikoko dakika ya 77 na lile la ndugu zako Cleophas Mkandala, huwa nakuona sana kuna kafunga dakika 90. Kwa hiyo mmepigwa hiyo.
Bwana Tabora siku hizi anakuja vizuri.
Pole. Ndio hivyo. Lakini Mashujaa dhidi ya Coastal Union bila bila.
Hamna mbabe.
Wamegawana point 1-1 hapo. Simba 3 Tanzania Prisons 0, magoli ya Jean Charles Ahoua dakika 29, Elie Mpanzu dakika 44, Ladack Chasambi. Jana bwana huyu dogo amefunga goli na alikosa magoli kama mawili hivi, lakini huyu bwana mdogo amemaliza, amepewa hela nyingi sana na wadau.
Kwenye kikapu wanakusanya tu.
Na hii imefurahisha sana mashabiki wa Simba kwa sababu ni kama dogo ameondoa ile gundu ya juzi ile.
Kama ambacho
Juzi alivyojifunga bwana ile ilikuwa balaa sana.
kuondoa mikosi kama ambacho kilikuwa kinamtokea bwana Prince Dube wa Yanga.
Yanga bwana jana imetimiza miaka 90 tangu ianzishwe.
90 ni mingi. Yaani kama ni mtaji wa biashara unakuwa umekuwa zaidi.
Miaka 90 babu.
Ni mingi sana.
Sisi tunaipongeza.
Yes.
Sisi
Hongera sana wana Yanga.
tunaipongeza sana Yanga kwa miaka 90 ambayo kwa mtu mzima unajua hapo bwana, fikisha miaka 90 Wewe unatamani kwa mfano ufikishe miaka mingapi?
Sio mchezo.
Yaani kawaida tu Mungu akupatie miaka mingapi?
Bernard, mimi ninavyoipenda hii dunia. Hata sijui.
Sasa usiombe mingi alafu ukaanza kusumbua watu, yani unaanza kuwasumbua.
Nasumbuaje? Nasumbuaje? Kuishi si ni haki ya kila binadamu.
Yaani kwangu mimi walau miaka 80 90 si mbaya.
80 unajua ni kesho tu hapo.
At least yani kwa sababu hapo una nguvu, unaweza kushauri, unaweza kufanya majukumu mengi. Lakini unafikisha miaka 100.
Hivi
Yaani sasa unakuwa mzigo kwa wajukuu.
unajua 80 teknolojia itakuwa imekuwa kwa namna gani?
Hamna bwana, teknolojia kwani inaongeza umri?
Hapana, haiongezi, lakini kuna mambo ambayo utakuwa unatamani kuyafanya.
Yapi ambayo hujayafanya kipindi hiki?
Wewe ukiona simu ambayo ina mfano wa kikombe
Sema kuna wazee wanaona kwenye Instagram huko kwenye status wanaweka vitu wanafurahi nini, safi.
utaacha kutamani kutumia wewe. Wazee vijana.
Safi, maisha yanaenda. Okay. Lakini nasema hivi kwa sababu kuna wakati umri fulani ukifika, yani unakuwa sasa sio kero, lakini unakuwa tegemezi.
Tegemezi, unakuwa tena tegemezi.
Kwa hiyo walau Mwenyezi Mungu akikusaidia. Kwani unachotafuta duniani ni nini? Sio kustarehe, lakini at least yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekuagiza na dini zinapohitaji umeyatimiza.
Huo umeyatimiza.
Labda umetengeneza familia, umelea watoto, umewapa maisha yao, wamejitegemea, wamepata fursa, wanasonga mbele.
Yes.
Umesaidia jamii, umefanya vimiradi vili vitatu, unatoa zaka, unatoa sadaka,
Ehe. Lipa fungu la 10.
unasaidia jamii. Basi Mungu akikuchukua, si umeondoka, unalipa kodi.
Sasa Bernard, kuna mtu ambaye anatimiza hayo yote akiwa na umri wa miaka 25.
Sasa unafikisha miaka 90, kodi huwezi kulipa, huwezi kutengeneza watoto tena, sadaka huwezi kulipa, kutoa
Dunia ni tamu kila siku Bernard. Dunia, nakukumbusha tu kwamba dunia ni tamu kila siku.
zaka.
Yaani ukiamka kesho unaona ndo mambo yanazidi kunoga.
Acha mambo yako bwana. Dunia ifaidi ukiwa kijana.
Sawa, hatukatai, lakini
Ndio maana wanasema ujana maji ya moto, ukimaliza yanapoa.
uzee maji ya baridi tutachanganya hapo.
Sawa, mtazamaji, tupumzike kidogo na tunakumbusha kwamba kwenye mjadala mkuu leo bwana tunaangalia extremist. Yani unajua kuna watu ambao wanaweza kukuaminisha kwamba ni lazima watu wote tuvae nguo nyeusi.
Kabisa.
Ukivaa nguo ya blue uwawe.
Yes. Na matukio yanatokea sana kwenye kipindi cha uvamizi wa waasi.
Sasa sio sawa. Sio sawa. Sio sawa.
Yes.
Sio sawa. Yaani ni lazima tuishi kwenye dunia ambayo imestaarabika. Mwache mtu achague anachokitaka. Misingi iwekwe, lakini isiwe ile itikadi kali, yani kali sana, ni kwamba Bernard asiende kuangalia TV, yani ukienda kuangalia TV ni kosa, kwa hiyo hukumu yako ni kifo.
Ni kali, ni itikadi kali ambayo yanaumiza watu wengi. Yeah.
Nafikiri tunaelewana hapo. Kwa hiyo kuna makundi ambayo yapo na yamejitambulisha hivyo. Sasa dunia imewalebu kwamba ni magaidi, kwa sababu huwezi ukatumia kigezo cha dini ambayo watu wengine wa maskini vizuri tu, watu wanakwenda msikitini wanasali, wanakwenda kanisani wanasali, wanaabudu Mwenyezi Mungu au wanaabudu Mtume Muhammad, wanaabudu Yesu Kristo, wanaamini, basi mambo yanaenda safi, wanaoleana, wanazikana, wanafanya nini.
Ni magaidi. Yeah. Wanaenda kanisani wanasali. Ehe. Yes. Na mambo yanaenda. Yes. Kabisa.
Wewe leo unakuja kusema ambaye hataamini kwamba labda huyu ni hivi au huyu ni hivi au wawe.
Auawe. Nani ametoa hiyo nanili hiyo amri?
Umtoe mtu uhai, wewe ni Mungu?
Imetoka wapi? Kivumbi hapo.
Haya, tupumzike kidogo, na tutakapokuja tutapitia walau kwa ufupi kwenye magazeti. Mgeni wetu ameshafika, mwanasheria, kuja kutuambia kwa kina kuhusiana na hili ambalo kwa siku ya leo tumeliweka mezani.
Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako.
Karibu kwenye Mama 255. Kipindi kinakuja kwako kwa mtindo mpya kabisa. Katika Mama 255 Tunazungumzia masuala yote yanayowahusu wanawake katika jamii. Tunachambua changamoto zinazowakabili na tunatoa mwangaza juu ya fursa zinazowazunguka ili kuwasaidia kuondokana na utegemezi. Pamoja na hayo, tutakufundisha kuhusu urembo na mapishi kwa njia ya kipekee. Usikose kipindi hiki cha kipekee kinachokuletea maarifa na motisha kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Mama 255, nguvu ya wanawake, nguvu ya taifa.
Gazeti mbona jamani?
Asante sana mtazamaji. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye kipindi cha Tuongee Asubuhi.
Asubuhi.
Jovin, hizo furaha zako. Sawa. Sasa ni wasaa wa ajenda yetu, utamaduni.
Mhm. Kabisa.
Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa kwamba lugha kama moja kati ya viashiria vya utamaduni ni fursa.
Mm. Utamaduni wa sehemu fulani ni fursa pia. Vyakula.
Ukiacha vile vyakula kwanza, lugha yani kama lugha Kiswahili. Hivi unajua Kiswahili kina fursa nyingi.
Kiswahili. Mm. Hivi Bernard, ndani ya Kiswahili kuna makabila mengine? Kuna lugha nyingine?
Kiswahili ni Kiswahili tu.
Eh. Ah, ndani yake imetokana na makabila mengine.
Kingazija, sijui nini huko pwani ni sahihi.
Eh. Ehe.
Lakini Kiswahili kina fursa nyingi.
Si ndio? Kina fursa kwenye biashara, kwenye elimu. Watu siku hizi wanaenda kufundisha nchi nyingine, nchi za jirani kama sijui Kenya.
Kufundisha. Makongamano kibao ya kujadili Kiswahili.
Mm. Mhm.
Hizo fursa hizo.
Zinapatikana.
Wazungu, kuna watu wanatoka nje ya nchi kuja
Kuja kujifunza Kiswahili. Na kuna watu wanatoka hapa wanaenda nchi nyingine za Ulaya huko kwenda kufundisha Kiswahili hicho hicho.
Sasa kimsingi ni kwamba ni lazima tufanye utamaduni uwe kama bidhaa.
Na ni kama sehemu ya maisha yetu.
Japokuwa utamaduni ni mpana sana. Unaona hata mavazi, kuna watu wazungu wakija huku kuja kutalii wanapenda wajifunge kanga.
Mm. Utamaduni ni mpana. Mm.
Hawataki kuvaa zile nguo zao wakiwa huko, wajifunge kanga, vile vinini vile vilaini vile.
Ehe, wajifunge kanga na wanafurahi kwa kweli. Ndio maisha ambayo wanayapenda wakifika huko.
Unajua hata tunavyokwenda sokoni sisi kununua vitu kule ni tofauti na nchi zingine.
Nataka kujiona kwamba wako tofauti. Mm.
Kuna utalii wa hivyo pia.
Mm.
Mwanaume kwa mfano anakuja anachukua kikapu anaenda kununua sijui vitunguu, sijui ndizi, sijui viazi mviringo.
Anaenda sokoni. Eh. Mm.
Utamaduni huo.
Yeah, ndio utamaduni.
Kwa hiyo wakati pia haya yakifanyika ni kwamba tujitahidi sana kuenzi utamaduni wetu. Si vibaya watoto wetu kuwasomesha labda katika elimu ambayo tunaona itawakomboa kifikra, si ndio?
Mm. Yeah. Mhm.
Lakini tusiache kuwafunza mila na desturi za Kiafrika, za Kitanzania.
Mhm. Za Kitanzania. Tuwafundishe vitu vidogo vidogo ambavyo vinawasaidia. Kwa mfano unakuta nyumba kwa mfano let's say baba na mama wote wanazungumza Kimasai tuseme, lakini unakuta wanapozungumza na mtoto wao hawamuongeleshi Kimasai,
Yeah. Yeah. Wanamwonyesha Kiingereza tu na Kiswahili.
Kiingereza tu. Sasa unajiuliza huyu mtu atafahamu vipi baadhi ya maneno endapo ataenda kwenye jamii hiyo ya Kimasai.
Na Kiswahili. Yeah. Alafu nikuulize kitu kimoja na nini hivi ni kwa nini tumeingiwa na kasumba kutaka watoto wetu wajue sana Kiingereza?
Ah, nafikiri ni kwa sababu eh,
Mi kuna mdogo wangu mmoja yani huwa anamdisi sana. Yani hata mimi kuna wakati huwa najidisi mwenyewe yani.
eh,
Sababu unakuta unakaa na mtoto yani unamuongelesha Kiingereza. Hey, don't do that. Hey, do this.
eh, eh, eh.
Why? Kwa nini usimwambie?
Nafikiri ni kukipa tu hadhi, yaani tumetaka tu kukipa hadhi fulani. Sio kwamba haiwezekaniki kumwongelesha mtoto lugha nyingine, lakini pia matumizi, anaitumia wapi lugha hiyo ya Kiingereza?
Mtu unakwenda kwa mfano kwenye mtu unaenda kwenye shindano fulani au kwenye uwasilishaji wa kitu.
Unakuta shuleni, maofisini,
Ehe jamani, tutumie Kiingereza au Kiswahili.
eh, ama Kiswahili watu Kiingereza
Watu wanakuambia Kiswahili au Kiingereza, alafu unatumia kwa mfano amekwambia Kiswahili, wewe unasema ah, ngoja nitumie Kiingereza ili watu wajue kwamba mimi siwezi kuongea Kiingereza.
kabisa. Kuna watu wa namna hiyo, anasema mimi siwezi kuongea kuna mwingine anasema mnatumia lugha ya Kiswahili, anaomba kabisa, mimi naomba nizungumze kinanili
Kiingereza. Alafu anakikosea.
afu anakikosea.
Watu wanamcheka.
Sema Kiingereza ni kitamu.
Utamu wake uko wapi?
Unajua utamu wa Kiingereza ni kwamba hakuna longolongo nyingi.
Ukiwa na hela umenyoka,
Ule Kiswahili.
maelezo mengi.
Nawakumbusha tu watu kwamba pamoja na haya yote ambayo yanafanyika, Bwana Paul pia na ndugu zetu wote wanaotazama kipindi, kama upo Ukerewe, upo Magu, upo Misungwi, upo wapi Tabora, wapi kule Simiyu,
Mm. Sijui Morogoro, Dar es Salaam,
tarehe 8 ya mwezi wa 3, siku ya wanawake duniani, kutakuwa na tamasha kubwa la utamaduni ambalo linaitwa Chief Hangaya Utamaduni Festival.
Hangaya.
Litafanyika jijini Mwanza pale Furahisha. Lengo ni kuenzi utamaduni kwa kweli na kuambia watu kwamba utamaduni tunaweza tukautumia ukatupa faida nyingi: ajira, kipato, mahusiano.
Ya utamaduni wa Mtanzania. Mhm.
Hivi kwenye nani, kwenye kufunga ndoa pale kwa dini zote, si wao wanatumia Kiswahili?
Mm. Mm. Wewe unatumia lugha ya Kiswahili ni utamaduni, labda kama alichokifanya Jux kwenda kuoa nchi jirani, ndo labda watumie Kiingereza.
Si ni utamaduni ndio uko pale sasa. Okay. Lakini si akirudi huku ule utaratibu ule kula ubwabwa kufanya nini, si ni utamaduni ule?
Eh, ndo utaratibu. Eh, utamaduni.
Ni utamaduni. Unajua kuna nchi zingine sisi tunavyokaa kwenye watu wanakaa chini wanapiga ubwabwa wanacheza pale si na nini, nchi zingine hawafanyi hivyo.
Mm. Hawafanyi, na ndo maana wanakuwa yani seme wanapata mshangao wakija huku kwetu, wanaona ni vitu vipya.
Okay. Na hata kwenye misiba tunavyozika sisi vile tunakaa matanga na nini, utamaduni ule, yani kuna utamaduni pale.
Mm. Mm. Hawafanyi wenzetu, ni utamaduni wetu. Mm.
Kwa hiyo lazima tuenzi utamaduni, kwa sababu kwenye utamaduni pia kuna fursa nyingi, kuna ajira, kuna nini. Kwa hiyo ndio maana sisi tukasema kwamba tarehe 8 mwezi wa 3 lazima tufanye tamasha hilo, ambapo kutakuwa kuna mambo mengi tu. Hivi unajua ni kwa nini watu wanataniana?
Kwa sababu matani yanajenga mahusiano kama ulivyosema, watu wanataniana kwa sababu wanataka kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kinakumbukwa wakati wote. Yaani kwa mfano mimi ukinitania hapo, tukiachana hapo, kila mmoja akapita njia yake, baadaye nitakuwa nakumbuka, da, nilikutana na fulani aliniambia kitu fulani, alinichekesha sana.
Very good.
Kwa hiyo kumbukumbu inabaki na utakuwa unamkumbuka.
Okay. Lakini kwenye utani pia kuna kuambiana ukweli.
Mm. Eh.
Kwa mfano, mtu anaweza akakutania kitu.
Eh.
Bwana nini bwana wewe, mke wako kwanza yule, yani mimi naweza nikawa naye hata leo, akakutania.
Mm. Mm.
Zamani watu walikuwa wanapitishia ukweli kwenye utani.
Mm.
Anakuambia kwamba mke wako kwa mfano amezaa na rafiki yako.
Mm.
Anakuambia kwamba mke wako anatoka na mjomba wako. Anakuambia mke wako kiutani, lakini mwisho wa siku unajua ni so interesting.
Kimatani. Mm. Mm.
Watu wanaweza wakachukulia utani. Kwa mfano, hivi ulishaona utani, yani utani wa ulishawahi kuona utani?
Nishai kuona utani wa makabila.
Acha ule tu mtu anakutania, lakini mimi siku moja nishaenda kwenye msiba nikaona utani.
Mm. Yeah.
Watu wanaenda kwenye jeneza akalikalia.
Marehemu atoki.
Na anaongea maneno machafu kweli yani pale. Sasa watu waka hivi, lakini kumbe aliyefiwa anajua.
Mm. Anajua ukweli.
Mpaka alipewa hela. Sasa zamani watu walikuwa wanatumia utani kwa sababu nyingi sana. Kwa hiyo siku hiyo pia kutakuwepo na utani wa makabila. Wewe mtani wako ni nani?
Mbalimbali, sio moja tu wala mawili.
Mtani wako ni nani?
Mi mtani wangu ni Msukuma, mi mtani wangu.
Mimi kwa mtani wako.
Eh.
Lakini pia mimi mtani wangu ni Mgogo na Mzaramo.
Eh. Ah, ah, Beni umenichanganya. Mi mtani wangu ni Msukuma.
Sasa si wewe ndio umesema, si mimi nimekuuliza mtani wako wewe ni Mjaluo.
Hapana, hapana bwana, nimekosea. Eh, mi ni Mkuria
Na Mkuria pia naye ni mtani.
ndo watani wangu.
Mtani wa Msukuma ni Mgogo na Mzaramo.
Eh, eh.
Kwa hiyo jambo bado linaangaliwa hapo.
Mm,
Leo magazeti kidogo tuombe radhi.
mm, mm.
Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa kuna utani wa makabila.
Mhm.
Unajua watu wataniani tu baki hivi. Tunaweza kutania akakupiga tani kumbe
Baadaye ukarudi ukajifikiria chumbani mwenyewe umekaa ukasema, da, mbona kama ni kweli.
ukajitaka. Kutakuwa na utani wa makabila, michezo ya zamani iliyosahaulika,
Eh. Eh. Kamba kuruka.
kamba, dako, nini kujificha.
Mm. Mm.
Kutakuwepo pia na vyakula vya asili na vinywaji vya asili.
Hivi nitapata magimbi? Na hamu kweli na magimbi.
Ndio.
Magimbi kabisa yale yenyewe magimbi.
Na ile togwa wenu ile.
Mambo niyapendayo. Mlubisi. Ah, jamani.
Itakuwepo pale. Za makabila mbalimbali, na kutakuwepo na maonesho ya mavazi ya utamaduni
Mm. Mm.
Mambo ya kanga, vitenge, mabatiki.
Sasa kwenye burudani ndo hatari, kwa sababu wale wasanii wote unaowafahamu wenye mvuto mkubwa sana kwenye burudani za makabila mbalimbali za asili, wakubwa sana unaowafahamu kanda ya Ziwa pamoja na Tanzania nzima watakuwepo pale.
Yeah. Okay.
Na ukiacha hayo pia wale watu ambao wanaonyesha bidhaa zao, kuna mtu anatengeneza labda kama hivi, tengeneza asali yake, pilipili, mango piko ile kula, ilikuwa inasoma
Watakuwa wengi sana. Mwingine anatengeneza zile pilipili fulani hivi, mango piko. Unaweza ukajikuta unakula sinia zima.
asali hivi, sijui siagi, samli. Wale wajasiriamali wadogo wadogo wataonyesha bidhaa zao siku hiyo.
Watakuwepo pale.
Lakini mbio pia kilomita 5
Kilomita 5?
kutokea pale Furahisha, viwanja vya Furahisha mpaka town.
Hakuna kilomita 10.
Wewe ndio unazopenda hizo?
Nimeuliza tu.
Hamna, sio hizo, yani ni fun run kidogo tu, tusimchoshe mtu, anakimbia tu kutoka pale anaangalia baadhi ya maeneo ya jiji na yeah.
Sawa. Kwa ajili ya kuweka mwili vizuri, kupashapasha kabla ya tukio.
Kwa hiyo hakuna kiingilio, ni bure tu. Itakuwa siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 3 na Jumapili kimsingi tarehe 9.
Ni bure.
Kwa hiyo njoo ushuhudie burudani, uone utajiri tulionao kwenye utamaduni wetu, na pia kama unataka kushiriki basi tuwasiliane.
Okay. Yeah. Yes. Kwa namba zako za simu.
Kwa sababu Jovin ngoja waiweke hapo.
Vijovini ameviweka pale.
Unajua itakuwa ni watu 3,000 mpaka 4,000, sio wachache.
Okay, ni watu wengi. Ni watu wengi of course. Lakini pia ule uwanja ni mkubwa.
Yeah.
Ni mkubwa sana.
Kwa watu waje kwa wingi, itakuwa ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka usiku. Hakuna kiingilio, njoo tuone utajiri wa utamaduni wetu.
Mpaka.
Kwa hiyo ukihitaji kushiriki pia kudhamini na kuja kuona pia siku hiyo chochote kile utaratibu utakuwaje, usisite. Sasa niwapatie namba yangu sasa.
Usisite kuja.
Hii namba yangu usinibipu.
Apige au atume message.
Kwa hiyo kama utahitaji kushiriki, kuja kuonyesha bidhaa zako na utaratibu kimsingi. Lakini ukihitaji kuja kuona ni sawa tu. Lakini kama una taasisi zako, wafanyakazi, mkaja pamoja,
Alafu unaweza pia ukaja. Na nikukumbushe tu mtazamaji, Bernard James atakuwa pale, mimi nitakuwa pale, watangazaji kibao watakuwa pale.
furahisha hapo
Furahisha
Kirumba pale, waje wakuone, wakuulize maswali mengi.
Kirumba. Mje mnione mniulize maswali.
Yaani wale wanaoniulizaga mimi, waje wakuulize.
Hayo hayo. Na mimi ndo nayataka hayo hayo live.
Basi namba yangu ni 0688 817 818. Sio hiyo ambayo namba yangu ni 0688 817 818, 0688 817 818. Ukihitaji kushiriki kwa namna yoyote ili kudhamini pia tamasha hilo kubwa la utamaduni, Chief Hangai Utamaduni Festival ambalo limedhaminiwa vizuri sana Star TV, Radio Free Africa na Kiss FM.
Yes. Mambo yameanza kunoga mapema mno.
Kwa niandikie tu ujumbe wako mfupi au nipigie baada ya kipindi. Namba yangu ni 0688 817 818. Tunaingia kwenye mjadala mkuu.
Yes, mjadala mkuu ambao tunao kwenye siku ya leo.
Kuna message zote zile ambazo labda ulikuwa umezipata hapo,
Nitazisoma baadaye Bernard.
utasoma baadaye. Mimi unaniruhusu nizipitie kidogo kabla mgeni wetu hajaingia.
Pitia hata mbili tatu.
Habari za asubuhi hapo studio.
Salama.
Sawa, tunashukuru sana Elia kutoka Iringa. James Bernard pamoja na wafadhili kutishia kujitoa baadhi ya misaada tukipunguza ufisadi, ubadhirifu, mavyeti na kulinda rasilimali zetu. Naweza kuna vigogo na magari zaidi ya 300 ni mgawanyo tu by DJ Orasi wa Makambako. Umeona hiyo? Tukipunguza hayo Samuel Mwanitega, nipo Utengule Mbalizi Mbeya.
Magari 300 wanafanya biashara.
Naipongeza sana Yanga kwa kufikisha umri huo, naitakia maisha marefu zaidi katika uimara wake, miaka 90. Mimi naipenda Yanga sana na nina wachezaji wazuri sana, ila umri sasa tunahitaji waongeze vijana kama 9 hivi. Hawa Israeli mbona wameshindwa kuwakomboa mateka walipoipiga Gaza? Propaganda hizo, mimi tawajidu Badiru, nipo Tanga Pangani.
Ndio.
William Nzumbi Mlulo, nawatakia siku njema, nawapenda sana Star TV.
Tunakupenda pia, tunakupenda sana.
Tupumzike sasa, na kisha mgeni wetu atakuja hapa tuweze kujadili kwa kina mjadala wetu mkuu kwa siku ya leo.
Tunapita angani, nchi kavu, Majini au msituni. Na lengo letu ni kuhakikisha tunakupa habari zenye ubora na mijadala yenye afya. Taarifa zitatafutwa kutoka vyanzo vyote ndani ya kipenyo cha nyuzi 360. Siasa, uchumi, afya, biashara, michezo na burudani vitatuweka pamoja na tutazungumza pamoja kwa kumulika na kuchambua changamoto zote, huku zikitatuliwa kwa kuzingatia viwango na ubora ule ule. Tutaonesha njia pasipo na njia. Lengo ni kuijenga Tanzania mpya. Wewe ni miongoni mwa wasafiri wenzetu tutakaoambaa nao pamoja kwa maoni na ushauri. Tunakusihi kuungana nasi kwenye Tuongee Asubuhi iliyosheheni mambo kibao kila siku za Jumatatu hadi Jumamosi kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3:30 asubuhi.
Karibu kwenye Mama 255. Kipindi kinakuja kwako kwa mtindo mpya kabisa. Katika Mama 255 tunazungumzia masuala yote yanayowahusu wanawake katika jamii. Tunachambua changamoto zinazowakabili na tunatoa mwangaza juu ya fursa zinazowazunguka ili kuwasaidia kuondokana na utegemezi. Pamoja na hayo, tutakufundisha kuhusu urembo na mapishi kwa njia ya kipekee. Usikose kipindi hiki cha kipekee kinachokuletea maarifa na motisha kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Mama 255, nguvu ya wanawake, nguvu ya taifa.
Iwe habari si.
Kaka we.
Kuchele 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 kuchele. Sogeza mkono.
Pamewiva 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 kumekucha.
Iwalala yawa kawono tunadumbuke.
Ni Jumanne saa 3:30 usiku na marudio ni Jumapili saa 7:30 mchana. Wacha atiki mazima
Futuri.
Niko kwa kweli.
Kijicho
anahitaji ile mimba ya mwanne itolewe.
Ndani ya tamthilia hii utakutana na siasa, Uongozi,
Ndiyo chama dume. Wananchi tutashiriki kwa 10%.
Na tamaa ya mamlaka ni kubwa.
Mapenzi,
Na huyu mtoto ndo atakuwa mlisi wa mali zangu.
Usaliti,
Wewe hilo ndo kuna namna mimi nitoe mimba.
Mauaji,
Ife ijulikane moja.
Unamtaka simba au unamtaka mwita?
Na maadili.
Kamtafute Mateso, mzungumze.
Lakini hizi tabia nilizowaambia sio nzuri kabisa.
Ni tamthilia iliyosheheni matukio tofauti tofauti yanayolenga kuelimisha jamii.
Hebu msikilizeni mtendaji bwana.
Aunguae huangaliwa. Kijicho inakuangazia popote ulipo.
Tamani mwanangu aje kuwa na kazi kama ya baba yake.
Ni kila Ijumaa saa 4:30 usiku na kurudiwa kila Jumapili saa 11:30 jioni ndani ya Star TV.
Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako.
Tunapita angani, nchi kavu, majini au msituni, na lengo letu ni kuhakikisha tunakupa habari zenye ubora na mijadala yenye afya. Taarifa zitatafutwa kutoka vyanzo vyote ndani ya kipenyo cha nyuzi 360. Siasa, uchumi, afya, Biashara, michezo na burudani vitatuweka pamoja na tutazungumza pamoja kwa kumulika na kuchambua changamoto zote, huku zikitatuliwa kwa kuzingatia viwango na ubora ule ule. Tutaonesha njia pasipo na njia. Lengo ni kuijenga Tanzania mpya. Wewe ni miongoni mwa wasafiri wenzetu tutakaoambaa nao pamoja kwa maoni na ushauri. Tunakusihi kuungana nasi kwenye Tuongee Asubuhi iliyosheheni mambo kibao kila siku za Jumatatu hadi Jumamosi kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3:30 asubuhi.
Karibu kwenye Mama 255. Kipindi kinakuja kwako kwa mtindo mpya kabisa. Katika Mama 255 tunazungumzia masuala yote yanayowahusu wanawake katika jamii. Tunachambua changamoto zinazowakabili na tunatoa mwangaza juu ya fursa zinazowazunguka ili kuwasaidia kuondokana na utegemezi. Pamoja na hayo, tutakufundisha kuhusu urembo na mapishi kwa njia ya kipekee. Usikose kipindi hiki cha kipekee kinachokuletea maarifa na motisha kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Mama 255, nguvu ya wanawake, nguvu ya taifa.
Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi kwenye kipindi cha Tuongee Asubuhi. Na sasa ni mjadala mkuu. Tulipokuwa tukikufahamisha na Lilian hapa ni kwamba dunia tunataka iwe sehemu salama
Mhm. Salama kwa kila mmoja.
kila mmoja kuishi.
Mm.
Na wakati dunia ikiwa sehemu salama ya kuishi, bado kuna juhudi kubwa ambazo zinafanywa na wadau mbalimbali zikiwemo taasisi ambazo zina mamlaka hayo, Umoja wa Mataifa kupitia maeneo mbalimbali, taasisi mbalimbali ndani ya Umoja wa Mataifa, mahakama pia zipo, mataifa yanafanya hivyo, lakini bado kuna tatizo la uvunjifu wa amani duniani.
Mm. Kabisa. Mm. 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 Kabisa, kutokana na pengine uwepo wa vikundi fulani ambavyo ni vya kigaidi, na katika kipindi hiko cha uvamizi kunakuwa kuna ukatili wa kupitiliza ambao unafanywa kwa wale wa raia ambao wanapatikana katika eneo husika.
Yeah. Na ndio maana tukasema vikundi vyenye itikadi kali.
Yes.
Kwa sababu inawezekana kitu ambacho anakipigania kikawa na maslahi kwao, lakini je, ni kwa jamii kubwa au wasipopata huwa wanatumia njia nyingine ambazo sisi tunaziona kwamba sio za kiungwana, kuua watu, kuharibu miundombinu, nasababisha taharuki, na mwisho wa siku sisi tunataka dunia iendelee kuwa sehemu safi na salama.
Mm. Kikawa na maslahi upande wao. Yes. Mm. Yes. Mhm. Kabisa.
Tupo na wachambuzi wetu kwa siku ya leo. Mzee Marcel yeye mnamfahamu, mara nyingi amekuwa akishiriki hapa vipindi mbalimbali. Ni mchambuzi wa siasa za kimataifa pamoja na masuala mazima ya kidemokrasia, haki za binadamu. Karibu sana mzee Marcel.
Asante sana, nashukuru sana.
Na sawa naye tupo na Avila, nimelitamka vizuri, Manase.
Ndio,
Kama amekosea umpige faini hapa na nione akiitoa.
iko sawa kabisa.
Huyu ni rais wa serikali ya wanafunzi au wanachuo, chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti, mwaka gani?
Avilat Manase 2022 na 2023.
Watu wa Sautiso.
Mpaka 2022 mpaka 2023.
Sautiso.
Ni mwana yeye sasa hivi bado anaongeza elimu, lakini
Yeah.
Mm.
ana upeo mkubwa sana katika masuala ya kisheria.
Mm.
Kwa hiyo
Na anasomea sheria, si ndio?
Ndio, ndio.
Bila shaka.
sasa hivi anasomea shahada ya uzamili,
Ya, kwa ni mwanasheria au tuna
Yeah.
ni hivyo masters ndio hivyo kwenye sheria pale pale St.
kwenye masuala ya sheria.
Augustine University of Tanzania. Naye pia ni mchambuzi wa masuala mbalimbali na tutakuwa naye pia hapa kwenye vipindi mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya kisheria. Kwa hiyo wale walikuwa wanasema kwamba mara nyingi sana tunakuwa na naalika wageni wa kiume tu zaidi.
Wa kiume, wenye mavyeo makubwa makubwa, wenye manyadhifa makubwa makubwa. Leo tuna binti hapa. Ni binti, jana tulikuwa tunabishana kuhusiana na swala la kusema binti au mwanamke, huyu ni binti.
Wewe unanirudisha jana.
Mimi nishamaliza, ni binti, tuna binti hapa leo ambaye ni wakili wa kesho.
Nikasema nilokuwa nasema jana, shauri lako wewe nitie ndimu tu. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Asante.
Sasa labda tuanze na mzee Marcel hapa. Hivi kwanza kwa nini vikundi vipo? Kwa mfano kuna baadhi ya vikundi, kwa mfano kuna Al-Qaeda, kuna vikundi ambavyo Boko Haram wanaitwa extremist.
Boko Haram.
Yaani kuna watu ambao wanakuwa na itikadi zao tu ambazo wanafikiri labda wakizifikisha zinaweza.
Itikadi kali.
Karibu sana mzee Marcel.
Vikundi vipo kwa sababu nyingi ambazo kwa bahati mbaya si tu dunia nzima haikupata kutambua hivyo vitu, lakini jamii kwa ujumla wake haikupata ku accept, kupokea kwa mtazamo chanya, bali umekuwa wakipokea kwa mtazamo hasi, isipokuwa wale wenye vikundi vyenyewe na wale ambao wananufaika kwa namna moja au nyingine na vikundi vyenyewe.
Ndio.
Kwa mfano vikundi kama ilivyokuwa Sinn Féin kile cha Uingereza, kile cha Ireland ambacho kilikuwa na mtafaruku, na nimeanza na hili kwa sababu ili watu wajue haswa, maana kuna baadaye kuna Al-Qaeda.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Sasa hawa watu wa Sinn Féin ambao walikuwa kule Ireland kaskazini na kulikuwa wanafanya fujo sana kwenye mitaa ya Belfast na kwingineko, wanaua watu, wanatega mabomu na wakafikia hatua ya kuwa watu maarufu
Ndio. Ndio.
Okay.
akina Mountbatten, Lord Mountbatten na wengine ambao walikuwa na sifa kubwa sana katika utawala wa Uingereza.
Ndio.
Wanatega mabomu kwenye beaches na nini. Hawa walikuwa ndai nini? Hiyo ndio hoja yao ya msingi kwamba hawataki muungano na serikali kuu ya Uingereza.
Ndio.
Wanaona kwamba wenyewe wana haki zaidi,
Ndio.
Mm.
ndio wenye ustaarabu wao pengine, lakini hawataki kutawaliwa vile vile. Kulikuwa na ugomvi ule kati ya Wakatoliki na Waprotestanti
Mm.
Ndio.
na Waanglikani, si ndivyo ilivyo?
Ndio.
Kwa hiyo Mkatoliki akikatiza katika mtaa fulani Belfast, wanamchanachana vipande
Mm.
Ndio.
na Protestant, of course Protestant ni matokeo ya kwamba ni wapingaji na nini.
Ndio.
Anglican akienda huku wanamchanachana vipande.
Mm.
Sababu kubwa zilikuwa ni hizo kwamba ni ugomvi wa kumiliki,
Ugomvi wa kumiliki.
Wakumiliki.
na ugomvi wa kumiliki, nani atambulike zaidi kwa haki
Sababu ya hicho. Ndio.
Mm.
gani, na jambo la msingi.
Mm.
Kunao kundi la kina Al-Qaeda.
Ndio.
Wapo watu wa Sinn Féin hawakufahamika kwa baadhi ya mataifa mengine na baadhi ya watu kwamba hawa ni watu wafanya fujo tu, hawana maana yote. Kimsingi na kwa uhalali ni wafanya fujo, kwa sababu unapofanya vurugu ya kuondoa maisha ya watu ili kutimiza matakwa yako nje ya sheria na utaratibu, wewe ni mfanya fujo.
Ni wafanya fujo. Mm. Eh. Mm. Na hakuna uhalali.
Lakini sababu kubwa ya kufanya fujo hizi ni nini?
Mm.
Kwa hiyo mgogoro wa kuondosha hawa pengine sikupeleka mizinga na mabomu na ni kukaa na kuangalia jinsi ya kuseto ili tatizo, chanzo cha tatizo lenyewe ni nini?
Mm. Ni nini?
Hilo jambo la kwanza. Lakini watu wanakuja wakama neno makundi kama ya kina nini, Boko Haram. Boko Haram watu huwa walielewi hii neno lenyewe Boko Haram maana yake ni buku haram.
Mm.
Ndio.
Mm.
Hao walianza kama sehemu ya kupinga mitaala ya kizungu ambayo ilikuwa inakinzana na tamaduni za Nigeria katika elimu.
Mm.
Ndio.
Nigeria ni nchi ambayo kaskazini zaidi, huku Kaduna kwingineko, huku ni Waislamu wa asili, tena wa asili wa tamaduni zao kama walivyo wa China, wa Igbo wale ambao wana ule msemo to die with the temple spirit, yani kishafunga swala hawezi kutoka hata kama moto umewaka, yani wana imani kali sana.
Mm. Ndio. Mm. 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 Ndio. Mm.
Lakini upande wa kusini ni Wakristo na wapagani.
Ndio.
Sasa mgogoro wa Boko Haram kaja kwamba kwa nini sheria na taratibu za kimitaala zitawale Sudani nini Nigeria nzima, ili hali sisi tuna tamaduni zetu za vyuo hivi vyuo vidogo vya madrasa na nini vinafundisha mbali ya mambo mengine, mambo ya imani na kadhalika.
Eh, maadili ya imani yao.
Kwa hiyo mgogoro ulianzia hapo kwenye mitaala tu wakati wa utawala wa Uingereza, na wakasema Boko Haram, yani maana ya buku inakusudia mtaala, ni buku ya kawaida, si ndivyo ilivyo?
Mm. Mm. Yeah. Okay, kitabu.
Sasa haram kwa maana ya kwamba si lenye kukubalika, umenifahamu kwa Kiarabu.
Mm. Okay. Kitabu kisichokubalika.
Naam, yani kitabu sio kubalika au mtaala usio kubalika.
Kubalika.
Walianza kama NGO, na ndio maana kuna migogoro ya uanzishwaji wa vyombo vingi hivi na vitu vyombo vya kiraia vina hatari sana.
Ndio. Okay.
Mm.
Watu wa intelligence wakiingilia, watu wengine wanalalamika, lakini kwa ujumla usalama wa nchi lazima uangalie sana hivi vitu.
Na wanakuwa wameona mbali.
Madhara yake leo tuna Boko Haram ambao wanateka watoto wa kike, tunakumbuka ule Chibok na kwingineko, na wanateka watu, wanateka wake za watu, wanachukua mkeo, wanakwenda wanamzalisha mtoto.
Ni kweli. Eh.
Sasa sijui unakwenda kwenye mahakama gani, hata sielewi.
Mm.
Au wanaharibu kwa ujumla Ule utaratibu wa kimaisha katika maeneo husika.
Mm. Kabisa.
Na ukija Anti-Balaka wanajulikana, ilikuwa ni mgogoro wa dini.
Ndio.
Anti-Balaka na wale Seleka.
Mm.
Seleka lilichekesha watu kwa sababu gani?
Ilikuwa shida sana, ndio.
Seleka sasa inaonekana kama neno la Kiswahili sana ati.
Mm.
Neno kwamba Seleka leo utaiona Seleka. Fujo. Nasikia na wakati wa mazingira magumu sana sana katika Central African Republic nafikiri.
Mm.
Ilikuwa ndio, ilikuwa Central Africa.
Afrika ya Kati, ndio.
Yeah.
Mm.
Vurugu ikawa kubwa mno. Lakini leo unaweza ukajiuliza walikwenda wapi? Walikwenda wapi?
Mm.
Si hawakwenda kuwatafuta Waamerika wala Waingereza kuja kusuluhisha mgogoro, hapana.
Mm.
Wazee wa kimila, watu wa dini, si ndivyo ilivyo? Viongozi walikaa pamoja na serikali wakatengeneza muundo, si ndivyo ilivyo?
Mm.
Ukaondoa tatizo hili. Al-Qaeda the same. Tukija kwa Al-Qaeda ndio unaweza ukaona hatari kubwa zaidi. Al-Qaeda kwanza kama kundi cha watu wagomvi, japokuwa kilikuja kujibadilisha kwa bila safari.
Mm.
Al-Qaeda ilianza wakati wa vita ya Afghanistan na Warusi,
Mm.
Ndio. Hiyo ndio ilizaliwa pale Al-Qaeda.
wakati akina Gulbuddin Hekmatyar na wenzake.
Mm.
Kwa hiyo katika hili wale watu wa Afghanistan ambao walikuwa wanapigana na watu wa Urusi, si ndivyo ilivyo?
Mm. Mm.
Ikaja shida kwamba Warusi wana nguvu, wanavumisha makombora, watu wanakufa, watu wanafanywa, si ndivyo ilivyo? Saudi Arabia na mataifa mengine ya Kiarabu pamoja na Marekani na Uingereza na watu wengine
Ndio.
Mm.
wakaunda kundi ambalo la watu la kusaidia watu ambao wamefiwa na waume zao, watoto waliokosa makazi, wamekuwa displaced na kadhalika, kwa kuwasaidia hawa.
Ndio. Mm.
Baadaye ikaingiliwa na watu wenye mitazamo mikali, si ndio?
Mm. Ndio.
Fedha zile zikachukuliwa zikaenda kununua bunduki na kuanza kupigana,
Mm.
Shida ikaanzia
si ndio? Kwa hiyo shida inaanzia hapo hapo.
Eh.
The same for ISIS. ISIS ni mtoto wa Al-Qaeda. ISIS wanakuja katika swala la dini, hawa wanafikiri kwamba dola ya Kiislamu
Mm.
Islamic State.
must be, wanakuja na habari ya nini ya ule Uturuki, ya Uturuki wakati ule Osmani, Ottoman Empire na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokana na nini? Vinatokana na misingi ya kubaguana, kudhulumiana au kudhulumu na kadhalika. Wanafika hatua ambayo hawafikirii habari nyingine kwamba mtu anaweza karejeaje kwenye eneo lake ila apigane and come what may.
Mm. Mm.
The same kwa watu wa nini walioko Hamas.
Eh. Eh.
Sasa hivi Hamas au Palestina ilivyokuwa, maana Hamas wamekuja juzi tu,
Ndio.
Ndio.
lakini ilikuwa ni PLO ambayo ilikuwa ni na PFLO, alafu kulikuwa na kitu kingine, yani wale walipigana kwa sababu ya kupinga kuondolewa kwenye ardhi yao,
Chama cha Ukombozi wa Palestina.
Mm.
Okay.
na wanafika hatua hawezi kumsikiliza mwadhini wala mteka maji msikitini kwa sababu wanafikiri wana haki ambayo wanataka kuifia.
Yes. Mm.
Hii ni hatari kubwa, na binadamu hatakiwi kupelekwa pahala kama huko.
Mm.
Kwa hiyo tunasema kanyampasira.
Mm.
Kanyampasira kwenye pembe kama hiyo.
Okay.
Ukimfikisha paka au mbwa wako kwenye pembe kama hii, anaweza paka akawa simba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hili ni tatizo la kumfanya paka kuwa simba, la kumfanya mbwa kuwa mbogo na kadhalika.
Mm. Okay. Mm.
Lazima dunia ijenge utamaduni na utaratibu unaofanya watu wanabaki kwenye the same ground, si ndivyo ilivyo?
Mm. Mm. Ah,
Sawa, kwenye same ground.
Ili kuondosha mgogoro ya namna hii.
Sawa.
sawa.
Sawa, tunashukuru, asante sana. Ndo maana tumekualika hapa. Mzee Marcel anafahamu mambo mengi sana na amesoma na anafahamu sana, ndo maana tumemwalika katika kipindi hiki.
Mm. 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 Mm.
Sasa leo labda niseme kwa Kiingereza, International Day for the Prevention of Violent Extremism as and when conducive to Terrorism. Siku hii huwa inaadhimishwa tarehe 12 ya mwezi Februari kila mwaka.
Kila mwaka.
Sasa tunataka pia kusikia kutoka kwa mwanasheria.
Mm.
Kwanza hii siku imekuja kwa sababu gani kwa ufupi, na kwa nini hivi vikundi vipo na vinataka nini hasa ambacho kinasababisha mpaka leo vinasababisha vilio hapa na pale katika maeneo mbalimbali duniani?
Mm.
Karibu.
Okay, asante sana. Kwanza kabisa hii siku imeandaliwa na watu wa Umoja wa Mataifa kwa maana ya United Nations, lakini wana yale mashirika yao ambayo wanashirikiana nayo, mfano UNICEF, kuna FAO, kuna UNESCO. Wale watu siku hii ya leo waga wanatembelea kwenye baadhi ya maeneo kwa ajili ya kutoa elimu kwa watu, kwa wanafunzi mashuleni, kwenye private sectors, kwenye public sectors, pamoja na kwenye maeneo ya jamii, ili watu waweze kujua kwamba kuna haya matukio yanatokea, lakini pia waweze kupunguza ile hofu kwa jamii, kwa sababu matukio ya kigaidi mara nyingi yanaleta hofu,
Ndio. Ndio. Ndio.
Mm.
sio tu kwa wale waathiriwa, labda ni mfano hata tukio kama mnakumbuka miaka ya nyuma, kuna watu Al-Shabaab walivamia Garissa, Kenya.
Ndio.
Lakini ile tukio watu ambao wanakaa mipaka ya Kamanga au Tarime, Sirari, kuna namna pia walikuwa affected psychological.
Hofu ile ndio sahihi kabisa.
Mm.
Psychologically. Kwa hiyo wanakuwa wale watu wa UN lengo lao ni kutoa elimu kwa watu, kuondoa hofu, lakini pia kukusanya mawazo kutoka kwenye zile jamii za watu, nini kifanyike, ili wanapokutana kwenye United ile General Assembly kufanya vikao vya mwisho wa mwaka vya kila mwaka, ili waweze kuform resolution mpya, kuona ni kwa namna gani wataweza
Mm.
Wanaweza wakaondokana.
kudeal na watu. Kwa hiyo wanatembea kwenye miji, wanakusanya maoni ya watu, wanaangalia watu wanachukuliaje, pia wanachukua baadhi ya maoni yao wanaenda kuyafanyia kazi kwenye mikutano.
Mm. Mm.
Avila, kwa nini haya makundi yapo?
Haya makundi yapo, kuna sababu kama ni nyingi sana,
Ndio.
Mm.
lakini sababu mojawapo ambayo haya makundi yapo, mimi ninavyofikiria na tunavyoona na tunavyojifunza na matukio yanayotokea, kwanza kabisa ni wengi wamebase kwenye political changes,
Mabadiliko ya
Mm.
mabadiliko ya
kisiasa.
Mabadiliko ya kisiasa.
kisiasa. Ya unakuta ni labda kikundi fulani hakitaki, akinataka mabadiliko ya kisiasa kwenye nchi yao, wanataka kuona mabadiliko fulani yakifanyika, labda kiongozi fulani ameongoza kwa miaka mingi sana, kwa hiyo wanataka kufanya mabadiliko.
Mm.
Wanachokifanya, wanajiunda kama wao, wanakuja kuanzisha vita kwenye baadhi ya maeneo, ili sasa waitwe materoristi. Yani kwa sababu terrorism kikawaida kisheria kuna
Ugaidi ndio.
yale makosa ambayo yako yanatambulika under international laws kwamba yale ni makosa ya kimataifa, yako kama manne, lakini ugaidi haupo
Ndio.
Mm.
kwenye hayo makosa.
Nataka kuuliza swali hapo. Umezungumza kwamba vikundi hivi ambavyo vinakuwa vinafanya ugaidi kuna makosa ambayo yanakuwa yanatambulika kimataifa.
Ndio.
Pengine katika kile ambacho wanakifanya kwa wakati huo, ikitokea kwamba wamefanya makosa, wanahukumiwaje?
Ndio.
Ni kwa namna gani wanahukumiwa kwa makosa ambayo wanafanya katika kipindi hicho cha
Okay.
Na wanapelekwa wapi kusomewa mashtaka pia?
ugaidi? Wapi wanaenda kusomewa mashtaka vikundi hivi?
Sawa.
Mm.
Sasa hapa kuna inatokana kwanza, kuna ili waweze kusomewa mashtaka, kuna vitu ambavyo wanaviangalia, kuna sababu ambazo kisheria kabisa wanazingatia. Kwanza kabisa ni eneo ambako tukio limetokea.
Mm.
Ndio.
Okay.
Kama tukio limetokea Tanzania au Kenya au wapi, tunaangalia jurisdiction kwa maana ya hilo eneo, hilo la kwanza.
Mm. Mm.
Lakini pia wanaangalia ukubwa wa lile tukio, limeathiri kiasi gani, limeathiri tu nchi kama nchi au watu wengi sana wamekufa au vitu gani, wanaangalia vitu vya namna hiyo.
Mm.
Lakini pia cha tatu wanaangalia mikataba. Nchi waga inaingia mikataba,
Ndio.
Mm.
wanaingia mikataba, unakuta Tanzania wameingia mkataba labda na Marekani. Kwa hiyo in case wakikamata nani gaidi, yes, wanaweza wakazungumza kuangalia mikataba yao inasemaje, kwamba huyu mtu tulikubaliana akikamatwa aweze kuhamishiwa kwenye mahakama yao kule au apeleke wapi.
Mm. Gaidi.
Lakini kikawaida na kwa sheria zetu za Tanzania inapotokea, au sheria za kiujumla inapotokea tukio limefanyika, tunatumia sheria za ndani ya nchi.
Eh. Mm. Mm. Mhm.
Kama ni Tanzania watakuja watamhukumu kutokana na sheria zetu.
Mm.
Kama kosa litakuwa ni kubwa kiasi kwamba nchi haiwezi kulihandle, watampeleka kwenye mahakama sasa ya dunia ambayo tunasema ni International Criminal Court.
Mm. Mm. Mm.
Watampeleka kule, lakini kwanza watadili naye,
ICC.
watampeleka ICC, lakini kabla watu kwanza watadili naye national kuona kama wanaweza kumudu.
Mm.
Kama kuna baadhi ya mambo ya kidiplomasia yanahitaji majadiliano zaidi, ndio inaweza sasa kwenda ICC.
Mm. Mm.
Makundi haya yamekuwa mwiba.
Mm.
Asante sana Avila kwa maelezo mazuri.
Alafu Bernard, mimi na swali langu kwa Bwana Abdul ukimaliza.
Okay, haina shida. Makundi haya yamekuwa mwiba.
Eh.
Walau sasa hivi ISIS pamoja na ISIL kidogo kidogo naona kama sijui labda inawezekana kutokana na vita vya Ukraine, mapinduzi yaliyotokea kule Syria, lakini pia labda yale ambayo yanatokea Gaza kule, inawezekana labda ndio maana sasa hivi wasikiki sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini makundi haya yamekuwa mwiba kwa siku nyingi, ni mzee Marcel.
Mm.
Hivi jinsi ya ni kwamba dunia imeshindwa kupata njia sahihi ya kuweza kuondokana na vikundi hivi, Au hamasa au elimu haijafika katika maeneo mbalimbali?
Mgogoro mkubwa tulionao ni kwamba dunia ilijitengezea utaratibu wa kudhibiti mambo toka walipotengeneza kitu kinaitwa League of Nations wakati ule.
Ehe.
Okay.
Nafikiri mwanasheria ataniunga mkono katika hili.
Ndio.
Mm.
Nia ilikuwa ni kudhibiti matumizi ya nguvu yasiyo halali dhidi ya mataifa mengine,
Ndio.
Ni kweli.
kuoneana na kadhalika na kadhalika, na dunia nzima iwe ije pamoja
Mm.
Ndio.
katika kutatua matatizo kwa njia za amani, na kusiwe na mtu tu kwa nguvu yake ama ya maatomiki yake na nini akamwonea mtu mwingine ambaye anamiliki mikuki na mishale na upinde.
Yes. Mm. Mm.
Lakini kwa bahati mbaya sana jambo hili likaingiliwa, mifumo hii mizuri iliyokusudiwa yenye makusudi mazuri ikaingiliwa na tamaa za mataifa makubwa katika kuwatafuta kutawala mataifa mengine.
Mm.
Yaani ukoloni ambao ulikuwa ndio wakati ule unapigwa vita ukawa tena umejigeuza kwenye utaratibu mwingine kudhibiti maslahi ya mataifa mengine na watu wengine kwa makusudi tu, si ndivyo
Ndio.
Mm.
ilivyo?
Kabisa.
Kupitia katika mifumo halali iliyojengwa kwa ajili ya kudhibiti fujo na vurugu za namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo niseme nia yangu ni kusema nini, kwamba dunia kwa sasa imekosa utaratibu maalum ulio mzuri wenye kuridhisha pande zote katika kusuluhisha migogoro na kuzuia mitafaruku isiyokuwa ya lazima, kutokana kwamba taifa jingine lenye nguvu lina uwezo bado wa kumwonea mwingine na lisemwe vibaya, lakini taifa jingine likileta fujo zinakwenda kuvamiwa na kupigwa na kukomeshwa mara moja, kana kwamba labda nini imefanya mambo ya ajabu.
Mm. Mm. Mm.
Mfano ni vita ya Amerika, tena za Amerika, Afghanistan, Urusi dhidi ya Afghanistan. Wakati ule ulikuwa ni uonevu mkubwa sana.
Mm.
Na Mrusi alishindwa.
Alishindwa kwa sababu waliwakimbiza vibaya sana baada ya vita ya miaka mingi, lakini matokeo alishindwa.
Ile milima ile ilikuwa migumu sana.
Matokeo ya Tora Bora na hivyo inajulikana, ambayo wengine husema ni mashimo ya Mfalme Suleiman,
Mm.
Ndio.
na hii historia inatuonyesha vitu vya namna hiyo. Lakini pia kulikuwa jambo la pili la Waamerika kuivamia, watu wanazungumza Waamerika kuivamia Grenada.
Mm.
Lakini Waamerika kuivamia Mexico, nani kuivamia Panama, wakamchukua Manuel Noriega wakaenda kumfunga, yani kana kwamba labda unaingia tu kwenye chumba chako cha pili mtoto
Kama
Unamtoa mtu
wakamfungilia mbali, wala pia kupiga
kwenda kumchukua Saddam Hussein kule.
kirahisi.
Amerika kuivamia Iraq, si ndivyo? Kwa visingizio ambavyo baadaye wanakuja kukiri kwamba kwa hakika kumbe Saddam Hussein hakumiliki silaha za hatari kama ilivyodhaniwa.
Mm. Nakumiliki silaha. Mm.
Na hata kwa Umoja wa Mataifa, na ndio maana nimesema dunia imekosa sasa mfumo halali na sahihi wa kudhibiti vurugu, kwa sababu Amerika ilipotaka kuivamia Iraq, Umoja wa Mataifa ulikataa kwamba hapana, hakuna ushahidi wa wazi unaonyesha kwamba Iraq inamiliki vitu vya namna hii ambayo inakuwa ni sababu ya Amerika kuivamia.
Mm. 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 Mm.
Lakini si hilo tu.
Lakini mzee Marcel, tunavyoona, ngoja samani kuingilia hapo. Tunavyoona jumuiya za kimataifa, labda niseme UN kwa mfano, na ina mabaraza yake ambayo yanashughulika na mambo kama haya. Tumekuwa tukiona mara nyingi ikisema kwamba hiki kitu kisifanyike, labda kuvamia nchi fulani, nchi kuvamia nyingine isifanyike, isiwe hivyo. Sisi tunaamini tunaweza tukamaliza kwa makubaliano mezani, lakini bado nchi inaingia kule. Inawezekana ikawa ni moja kati ya sababu ambazo unazieleza hapa.
Na ndio naieleza hapa, ni kweli kabisa.
Mm.
Na mifano mingi ipo.
Kwa hiyo hizi jumuiya za kimataifa ni toothless dog
Ni toothless, yani sio dogs, nafikiri rabbits.
Mbwa asiyekuwa na meno.
Yani afadhali hata dog. Yani wanafanya vitu ambavyo sio
rabbit
Sio sawa.
sawa, yani haviko sawa kabisa.
Mm.
Kwa hiyo watu taratibu wanaanza kupoteza imani na hivyo vyombo ambavyo kimsingi viliwekwa kuisimamia amani na vikaaminika, si ndivyo ilivyo?
Mm. Mm. Vyombo ambavyo vipo. Ndio. Mm. Mm.
Hilo ni tatizo la pili. Unakuta nchi kama juzi tumeona, ni jambo la kuchekesha sana, swala la Urusi na ni Ukraine
Ukraine.
Ukraine.
ni swala hatari sana, na watu hawaliaddress katika matatizo, katika usawa.
Mm.
Kwa ujumla ile ni vita kati ya NATO na kilichoitwa Warsaw Pact zamani.
Mm.
Kipindi kile.
Hey, na ni ujambazi tu niseme, yani wala hapa hakuhitaji lugha ya diplomasia.
Mm.
Dunia imeingizwa kwenye vita hii kubwa ya hatari kwa sababu ya maslahi binafsi. Watu wa NATO wanataka kukaa kwa pani mwa Urusi kwa kuichukua Ukraine, si ndivyo ilivyo?
Ndio.
Urusi anajua na wenye taaluma za kijeshi wanajua wanapozungumzia jambo hili.
Mm.
Unapokuwa umemkaribia adui kabisa, mizinga ya cannon unaweza kuitumia mizinga ya cannon hii ya kawaida kupiga, baada ya kutumia intercontinental ballistic missiles ambayo yana gharama kubwa.
Mm.
Kwa hiyo Urusi hataki
Makombora ya masafa marefu.
Mm.
yale masafa marefu kwanza yana utaratibu wa kuyazuia, lakini makanoni haya mtu akapanga mizinga 300 anapiga kwa moja, utazuiaje? Kwa hiyo katika hili ni kwamba Urusi alilazimishwa kuingia vitani kutokana na kuhami nchi yake, lakini haikufahamika mpaka kesho kutwa.
Mm. Mm.
Umefahamu vizuri.
Eh.
Lakini katika hili ni kwamba shida kubwa tulionayo ni kwamba kukosekana kwa usawa baina na kati ya ya nchi na nchi, baina na kati ya jamii moja na jamii nyingine, usawa baina ya dini moja, na hili ni tatizo. Wakristo na Waislamu hawana uhasama katika hali ya kawaida, lakini kuna baadhi ya mataifa yenye kuwamiliki Wakristo wengi au
Sahihi, sahihi.
Nao kwenye wingi wa watu kwenye dini
kujifanya yamiliki, na mataifa mengine kumiliki Waislamu wengi na kujifanya yamiliki
Shida inatokea
fulani.
dini, si ndivyo ilivyo?
hapo.
Wanapotofautiana dini zote zinaingizwa kwenye mtafaruku. Ni bahati tu, mshukuru Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu hapendi upuuzi, tunabaki salama tu, si ndivyo ilivyo?
Ndio hivyo tokea hata kwa wale wananchi Baraka kule ilivyokuwa.
Lakini otherwise wangetoka hapo Waislamu nao wakaenda kuungana na Al-Shabaab, na ilijaribu kufanyika hapa ikashindikana,
Yeah.
Ndio.
kwenda kupeleka watu wajiunge na Al-Shabaab ya Somalia kwa ajili ya kuhami Uislamu.
Yeah. Serikali ilifanya kazi nzuri sana
Kumbe hawahami Uislamu, wanahami maslahi ya watu, mitazamo ya kabila na nini na vitu vingine ambayo sio sahihi.
ambayo sio sahihi.
Bwana Abdul, mwanzo ulizungumza kwamba katika hivi vikundi ambavyo vimekuwa vikiibuka vya kigaidi, yawezekana wakawa wanapambania maslahi fulani ambayo pengine serikali ilitakiwa iyatimize. Unaweza ama tunaweza tukasema kwamba vikundi hivi vinaweza vikawa vinafanya hizo harakati vikiwa vina mlengo sahihi, isipokuwa tu hakuna makubaliano baina ya pande zote hizi mbili.
Hakuna mlengo sahihi katika hili. Tuna watu hapa na waomboleza magaidi vile vile, hao watu wa M23.
Dunia imewaita magaidi
Tuna maslahi nayo kwa sababu kuna udugu katikati, lakini ni majambazi. Kwa sababu gani? Wako katika nchi ya Kongo, kwamba swala ni raia si raia ni swala jingine, lakini wanachokifanya ni kitu ambacho hakiwezi kuhalalishwa katika hali ya kawaida, kwamba wanataka kutenga jimbo la nini la Kivu ya Kaskazini pamoja na mji wake wa Goma na mingine, kufanya ni eneo lao, lakini bila kufuata taratibu ambazo zinakubalika za kutenga nchi, si ndivyo ilivyo? Na viongozi wa Afrika, let me talk about this. Viongozi wengi tena wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC, si ndivyo ilivyo? Hawaji na msimamo ulio wazi na mgumu kabisa kabisa. Ni viongozi wetu na wana haki ya kuwepo na tumewachagua kabisa, lakini hawajawa na suluhu ya wazi ya kuzuia mgogoro huu. Ni jambo rahisi tu kuhakikisha kwamba Kivu ya Kaskazini kunapelekwa majeshi ya kutosha na hakuna mtu kuingiza pua. And that's all.
Hilo limeshindikana.
Wala. Kwa hiyo inashindikana kwa sababu gani?
Imetoa resolution kama 20 na kitu juzi.
Bado kuone zote hizi hakuna hata inayofuata moja, kwa sababu kuambia M23 bwana ni watu wa Pascal Ntaganda, shikamoni sana, msiende huko, msifanye fujo, wakati kuna watu wanakufa katika miji ya Goma na kwingine, sio sahihi hata kidogo.
Fanya mazungumzo. Wanakosa huduma za kijamii.
Kwa mimi nafikiri kunakosekana mtazamo na mechanism sahihi ya kuzuia ujinga wa namna hii, na huu ujinga unaweza kuzuiwa. Kwa mfano Tanzania tukivamiwa, tulivamiwa na Uganda, ninatolea mfano wazi.
78.
Mwaka 78
78 tulivamiwa na Uganda.
Ng'oa nduli Idi Amin.
Tulipovamia tuanza kukaa chini na kupiga magoti na kuanza kumuita Yesu ashuke.
kumuomba.
Na Yesu alishakwenda siku nyingi, akawaahidi watu kwamba atarudi haraka.
Ndio.
Alipogundua ni wahuni akataa kurudi. Ni wahuni hao. Unasikia bwana? Hatukumuita, tulichukua mizinga na kila aina.
Sababu tulikuwa nayo
Ndio mwalimu akasema sababu tunayo, nia tunayo na uwezo tunao,
Nia tulikuwa nayo.
na tukampiga.
si ndivyo? Tukamtimua mpaka huko alikotokomea. Mwenyezi Mungu ampumzishe salama anapotaka. Kwa hiyo haya mambo, vita ya panga haiamuliwi kwa fimbo, ni misemo ya zamani sana.
Panga kwa panga.
Vita ya panga inaamuliwa kwa panga. Huwezi kwenda kuamua wahuni kwa kuambia Yesu atakuja, Muhammad anakaa pale, hawasikii. Au wanataka uende kwa lugha yao ile wanayohitaji.
Ili kuweza kumaliza tatizo.
Kwa hiyo mimi nafikiri tatizo la ulimwengu wa sasa ni kutokuwa na mifumo sahihi, au mifumo ipo lakini isiyofuatwa, si ndivyo ilivyo?
Yeah.
Kwa sababu ya kuwepo na mataifa makubwa ambayo yanahisi yana uhalali fulani, yana jukumu fulani la kuongoza ulimwengu. Si wamekabidhiwa na nani dhamana hii? Hilo ndio jambo la msingi la kuzingatia. Marekani hataki kusaini baadhi ya mikataba ya nini ya ISIS, nini ya nini ya nini ya ICC nafikiri.
Mpaka viongozi wake kufikishwa
ICC.
Hataki, hawaingii.
kule.
Lakini Israel wote akina Netanyahu, akina nini, akina Isaac Rabin, akina
Na Vladimir wote
Vladimir Putin hawajawahi kupelekwa.
walitakiwa kupelekwa kwenye mahakama, hawajawahi kupelekwa tokea kwenye mgogoro ule wa Sabra na Shatila, kama unakumbuka, katika nchi ya Lebanon ambako walio watu wengi sana hawakupelekwa, si ndivyo ilivyo?
Na kuna makosa ambayo yanaonekana wameyafanya.
Mengi ya wazi kabisa kuliko hata makosa ambayo wamefanya akina Djindjic, General Djindjic na Slobodan Milosevic wa Yugoslavia na wa Serbia na kadhalika.
ya Milosevic kule Yugoslavia, Kosovo.
Kwa hiyo hii mambo ndio maana watu wengine wajitoa kwenye hizo mahakama hawataki.
Sawa. Sasa asante sana mzee Marcel.
Sawa.
Avila.
Abe.
Sasa tumesikia mzee akisema hapa kwamba hata ile misingi ya kimahakama kwanza kuna wakubwa hataki kuingia kule, lakini pia hata zinapotoka hukumu. Juzi nasikia niliona pia na waziri mkuu wa Israel pia aliitwa. Niliona pia wakimwongelea pia Vladimir Putin, na imekuwa hivyo. Wakati mwingine pia ile misingi haiheshimiwi pia. Lakini ukiacha hilo pia la mahakama, bado pia kila mtu anatakiwa kuishi bwana. Hivi vikundi havioni haki ya mtu kuishi, na ndio maana vinatumia mbinu ambazo sio sahihi.
Sasa.
Sasa mimi kuna wakati mzungumzaji dada hapa alimuuliza mzee, akamuuliza kwamba hawa watu wanaonekana kama wanakuwa na nia njema, lakini inaonekana kama hakuna makubaliano kati ya wao labda na serikali au whatever.
Mzee Marcel.
Akakataa akasema hapana, hawa watu hawajai kuwa na nia njema, ni gaidi, ni gaidi,
Gaidi gaidi huwezi.
Gaidi ni gaidi tu.
ni majambazi tu. Lakini kuna msemo unakuta wengine ni wazalendo, lakini ndani ya uzalendo wao wamekuwa rebels, materoristi au magaidi. Mimi nafikiri hivyo kwamba mfano kwa miaka ile, kipindi kile cha uhuru, tumesoma historia, Mandela alikuwa ni kiongozi wa African National nini Congress ile.
Congress ANC.
Sasa wakati huo alikuwa anapambana na apartheid.
Makaburu.
Yeah, lakini US walimterm kama terrorist, waliwaterm kama materrorist kwa sababu walikuwa wako against na Marekani, na ni kama alipewa kizuizi cha kwenda Marekani.
Hivi hata Patrice Lumumba aliitwa hivyo kipindi kile mpaka wakamuua pia.
Wale walimwita hivyo. Hilo ni swala moja alizungumza dadangu, ni sahihi.
Ehe.
Ndio.
Na huko pengine sikwenda kwenye engo hiyo. Kwanza nikumbuke
Sawa sawa, ndio.
Ndio. Lakini pia kipindi hicho cha Mozambiki, Msumbiji wanapambania uhuru wa Wareno, walipata pia walikuwa nafikiri pia kuna terms ambazo walitakiwa wazisaini, lakini hawakufanya hivyo, ikaonekana pia wao pia ni materrorist, lakini kiuhalisia ni wazalendo. Kwa mimi nafikiri kuna namna ambavyo hawa magaidi wana nanili haki ya kuishi, kwa wanavunja haki ya kuishi ya wanadamu kwa kuwaua na kufanya nini, lakini kuna wengine wanakuwa termed as magaidi, lakini ukiangalia vizuri mifumo yetu, ukiangalia wale mataifa makubwa wanataka nini kwetu, unagundua kuna watu wanaitwa magaidi sio magaidi, na wale ambao sio magaidi wao ni magaidi.
magaidi.
Kwa hiyo kuna vice versa is true kwa ninavyofikiria. Tukija kwa upande wa haki za binadamu kisheria, kila mtu ana haki ya kuishi,
Ndio, kila mtu ana haki ya kuishi.
Ana haki ya kuishi.
na kwenye mfano sisi katiba yetu ya Tanzania tulipata hiyo haki hiyo na ilikuwa included kwenye constitution yetu kwa mwaka 1984, ile Bill of Rights, kwamba na ilitoka ni kimataifa, kwa hiyo sisi tukaiadapt tukaiweka
Yeah.
Ndio.
kwenye katiba yetu na tunaiishi. Kwa ni kweli wanavunja haki za binadamu au magaidi, lakini kuna namna ambavyo mahakama haziko fair kama mlivyosema. Sheria zipo, wanakaa wanatunga sheria, wanafanya nini, lakini haziwi enforced kama inavyotakiwa.
Umezungumza jambo zuri kwamba kipindi cha ugaidi unapokuwa unafanyika huwa wanavunja mara nyingi haki ya kuishi ambayo binadamu lazima aipate.
Ndio.
Sasa pengine tumesikia kesi mbalimbali ambazo huwa zinasoma kwenye ICC kwamba kikundi cha kigaidi sio kwamba tu wamevunja haki ya kuishi na pamoja kuna haki nyingine.
Ndio.
Labda unaweza ukatufafanulia pengine ili mtu aishi kwamba apate ile haki ya kuishi lazima apate na haki nyingine zipi ambazo zimeandamana kwenye hiyo haki ya kuishi ambazo magaidi yao wamekuwa wakizivunja mara nyingi sana, kwa sababu kuna wengine ambao sio kwamba tu wanapoteza maisha, unakuta wapo, lakini kuna baadhi ya haki ambazo zinakuwa zinakiukwa.
Ndio. Sawa, nafikiri haki ya kuishi ndo the main point, lakini kuna haki zingine ambazo zinavunjwa. Mfano watu wana ile freedom of movement, watu wanakamatwa mateka, watu wanabakwa bila idhini yao, watu wanafanyiwa vitendo vibaya, wanadhalilishwa kama hivyo, wanazalishwa.
Ya, ni kweli. Ndio.
Mtu hana mpango wa kuzaa, lakini sasa wanamkamata, wanamchukua, wanaenda wanamtia mimba, hivyo wanafanya vitendo ambavyo sio. Kwa nafikiri hizo haki pia zimeambatana na hiyo haki ya kuishi.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Sasa tunashukuru sana.
Ndio.
Tuna muda mfupi kuweza kuhitimisha mahojiano yetu haya. Mzee Marcel, umekuwa ukitafakari kwa kina, lakini umeshatoa pia mapendekezo ya nini kifanyike. Sambamba na siku hizi tufanye nini ili walau dunia iendelee kuwa sehemu salama na aina hii ya vikundi ambavyo umeviorodhesha hapo visiendelee kuwa visumbufu kwa dunia ya sasa. Karibu.
Moja ni kwamba dunia inazaa watu wenye kufikiri.
Ndio,
Mwenyezi Mungu aliumba watu, miongoni mwa sifa kubwa, sio miongoni, sifa kubwa ya binadamu, na asipoitimiza inatakiwa nafikiri auawe na magaidi, ni kushindwa kufikiri, ni kutenga kundi la watu pahala kwenye jamii lifikiri kwa niaba ya watu wengine, jambo ambalo sio sahihi, sio sahihi.
ni kufikiri.
Ni kwamba lazima dunia iendelee kufikiria. Yaani sababu zilizofanya watu wajenge League of Nations, baada ya Umoja wa Mataifa ambayo ni United Nations Organization, inatakiwa kuendelea. Lazima kuwe na watu ma think tanks, si ndio?
Yeah.
Mm.
Ambaye think tanks ambazo zinafikiria vita wapo wanafikiri wa jinsi ya kuwafanya watu kuishi kwa amani.
Ndio.
Moja ni mgawanyo halali wa mali, na hakuna ugomvi mkubwa kama alivyosema
Okay. Ndio. Mgawanyo wa
Mm.
Lalangu.
rasilimali.
Mgawanyo wa rasilimali unaleta mgogoro mkubwa sana katika nchi.
Yeah.
Unazungumza kuna nchi kama Brunei, kila mtu anaishi kwa raha, nchi kama unasikia vizuri watu wa Uarabuni, Saudi Arabia, Iraki, Kenya, Katari, Kuwait na kadhalika, wanaishi kwenye maisha yenye kuridhisha kwa kiasi fulani,
Vile visiwa vile
Yeah.
alivyokuwa marehemu Kanali Gaddafi. Watu wanazungumza kwamba kwa sababu ni wachache. Hapana, ukizungumza ni wachache umejinyima nafasi ya kufikiri. Ni kwamba mgawanyo halali kwa viwango angalau vinavyoridhisha
wa rasilimali za nchi,
Mm.
wa rasilimali za nchi.
keki ya taifa ile,
Ile keki ya taifa nafikiri kwetu ni zaidi ya keki. Kama kuna lugha nyingine ya kutumia, sisi tuna zaidi ya keki. Igawanywe vizuri, na si tu igawanywe, watu wa sheria wanajua kwamba haki haitaki kutendeka tu, lakini ionekane kutendeka, si ndivyo
kila mtu anufaike nayo.
Mm.
ilivyo? Sasa keki ile isigawanywe tu akasema tumejenga barabara, hapana. Ionekane kabisa waziwazi kwamba inagawanywa kweli kweli.
Yes,
Jambo la kwanza.
Mm.
Jambo la pili ni kwamba haya masuala ya kung'ang'ania madaraka ni jambo la kitoto kwa ujumla.
Mm.
Kuwe na mifumo sahihi, mifumo sahihi na mizuri ambayo itatokana na mwafaka wa kitaifa
yeah. Ndio.
Mm.
ya jinsi gani uchaguzi unafanyika na viongozi wanapatikana. Jambo la tatu, nafikiri tuwe huru, na hili ndio jambo kubwa kuliko mambo yote, na I can be right or wrong, na I stand to be corrected juu ya hili.
Ndio. Mm. Ne.
Tuache utegemezi. Unapaswa kutegemea mtu akuletee mkate, mwisho atakueleza jinsi gani unataka uzae mtoto gani lini.
Mm.
Mzee Marceli, ili nitakualika tena.
Hili ni tatizo kabisa kabisa kabisa.
Tulitaka kualika juzi, kwa sababu haya ya Donald Trump tulitaka tukualike pia.
Haya ndio mambo sahihi.
Tutakualika kwenye mjadala mzima wa saa zima.
Yani Trump amekuja wakati sahihi kabisa, ni kiongozi chizi ambaye ni sahihi, yani mwehu mwenye manufaa katika jamii yenyewe, ili watu
Tutakualika.
Eh.
kukishakuja utaratibu huu watu wakajua kwamba tunatakiwa kujitegemea, masahala ya kudharauliana yataisha, kwa sababu kila mmoja kwenye nafasi yake atalazimika kumtegemea mwenzie kwenye kitu fulani.
Eh. Ndio. Mm. Mm. Eh. Eh.
Kwa hiyo nidhamu itakuwa baina kati ya watu, kati ya nchi na nchi, kati ya jamii na jamii na kadhalika na kadhalika.
Eh.
Sawa.
Hii inabidi tulizungumzie kwa upana zaidi siku nyingine, tutamwalika.
Tutamwalika Mzee Marceli hapa. Je, tulikuwa na mjadala Jumatatu kwamba Afrika bila utegemezi inawezekana?
Ndio. Mm. Inaweza kujitegemea yenyewe.
Inaweza sana. Akina Marsa Kaka ni Musa ndio tajiri mkubwa kuliko wote.
Tutakuita, usianze, ngoja.
Usimalize.
Hakukuwa na habari ya
Mzee Marceli tutakuita. Najua siku hiyo kitaumana sana.
Usimalize madini.
Haya. Avila, karibu. Tufanyeje sasa tuondokane na kadhia kama hii?
Eh.
Nafikiri mzee ameshaelezea vizuri njia za kufuata.
Ndio.
Mm.
Nafikiri kwa sababu hili swala liko sana kimataifa na linaenda kimataifa, ni viongozi wenyewe kuamua kukaa na kukubaliana, kwa sababu ukiangalia the reason behind ya hivi vitu vyote ni wao wenyewe, ni viongozi wenyewe.
Mm.
Hakuna gaidi anakuja tu from nowhere aje tu kupigana, atakufa saa hiyo hiyo.
Kuna sababu.
Kuna watu wana promote silaha, kuna watu wana promote fedha, kuna watu wanaleta vitu vingi sana vya kuwasapoti.
Kuna sababu ambazo zimesababisha.
Kwa hiyo mimi nafikiri wao wenyewe kwanza wakae wayajenge, wanafanyaje, kwa sababu leo hii anafanyia wengine, inapotokea kwenye nchi yao ni hatari pia. Kwa hiyo nafikiri viongozi kama viongozi wakae waone wanafanya, lakini most of the things zinafanyika ni kwa ajili tu ya kutaka ile wanasema economic dominance, yani nchi inataka iwe kiutawala kiuchumi.
Kabisa. Kutawala kiuchumi.
Kwa hiyo kila mtu anapambania uchumi wa nchi yake, ndio maana unaona haya yanatokea, wanakuja kuchukua dhahabu huku, wanachukua nini, wanatengeneza makundi, wanatengeneza vita za nini. Kwa hiyo ni wao wenyewe wakae kama viongozi waone wanafanyaje na waweke sheria ambazo sio tu kwamba ziwepo watu wazisome, hapana.
Mm.
Sheria zifanye kazi. Kama ni mtu kukamatwa akamatwe, kama ni kuhukumiwa ahukumiwe, kwa sababu wanavunja haki za binadamu, na wao wamesema kwamba binadamu hatakiwi kuuawa, hatakiwi kufanya nini, basi wao wawe wa kwanza kutekeleza na kuweka
Ahukumiwe. Natakiwa aishi.
Tuwaone viongozi wakubwa na wenyewe pia wakiwa kule kama kina Slobodan walivyo kule Milosevic.
mikataba mizuri sana ambayo waweka mikataba mizuri ambayo wataitekeleza na wataifanyia kazi.
Asante sana.
Sawa,
Mm. Hatupati simu Bernard.
hapana, muda umeisha na huu mjadala tutautanua zaidi.
Muda umetutupa mkono. Mm.
Lakini kikubwa zaidi ni kwamba niwaambie watazamaji kwamba Mzee Marcel atarudi hapa kwa ajili ya Afrika bila utegemezi.
Atarudi tena hapa.
Inawezekana, atuambie tena, rejea itakuwa ni Tanzania zaidi.
Inawezekana.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Eh.
Alafu Avila atakuja hapa kuja kufahamisha mengi kuhusiana na, tutakuwa naye walau karibia kila wiki kuhusiana na masuala mazima ya kisheria.
Eh. Eh, tutakuwa naye. Tunarekebisha wapi sheria zetu ili tuweze kujitegemea, atatuambia pia.
Yapo mengi sana, yapo mengi sana, mirathi, sijui kwenye ardhi, sijui kwenye nini, mambo ya ndoa na nini, mengi.
Mm. Ndio. Mm. Kabisa.
Sawa.
Basi mimi niseme asante sana mtazamaji wetu kwa kuwa nasi tangu pale saa 1 kamili kwenye kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi. Tumejadili, tumechambua kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Muda wetu umetutupa mkono. Tulikuwa tuna wageni wetu hapa, wakili wetu wa kesho lakini mchambuzi wetu pale bwana Hamduni Mariseli. Mimi jina langu ni Lilian Ruguga na mwenzangu pale bwana BJ.
Mzee Marcel, asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Una nondo nzito sana. Sasa hizo siku ya utegemezi.
Hizi zinaweza ikavunja madaraja.
Karibu tena.
Lakini serikali.
Karibu sana, asante sana bwana.
Asante.
Sisi tunawashukuru sana kwa kuja, na wakati mwingine tutawaalika kwa ajili ya kujadili haya. Mtazamaji, leo hatuja kushirikisha sana kwenye kipindi, tutaka waweze kujenga hoja na waweze kuzifahamu vizuri zaidi. Wakati mwingine tutakushirikisha. Kwa niaba ya Jovin pamoja na Lavet Yagui na Venita, wageni wetu mzee Marcel Hamdun pamoja na Abrath Manase ambaye ni rais mstaafu wa serikali ya wanachuo
Sauti so sauti sauti.
Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti, na tutakuwa naye hapa kwenye vipindi mbalimbali vya kisheria.
Ndio.
Kabisa. Wakili wetu huyu wa kesho.
Sawa sawa,
Madini.
yapo. Lakini jana hivi leo Yanga anacheza mzee Marcel,
Nyota
Jana tumetoka draw. Jana Simba ameshinda. Ameshinda goli 3-0.
umefurahi au umefurahi?
Kuchukia jambo usioweza kulizuia. Ni kuone.
Asante mtazamaji, endelea kutazama Star TV kwa vipindi vingine vinavyoendelea.